Karibu katika episodi ya tatu. Nikukumbushe episodi ya pili tulipoishia, tuliona ya kwamba tayari ukweli ulikuwa umeshajulikana, kwani Mwantumu tayari akili ilikuwa imeshamjia ya tukio ambalo lilitoka kufanyika usiku la kubakwa. Je, kipi kitakachoendelea mara baada ya Mwantumu kufahamu ukweli? Hii ni episodi ya tatu katika simulizi iitwayo Mwanamke Panzi. Samani kaka yangu, na maongezi naye, usiwaze. Haji alijibu na kuacha ondoke. Pili, kwa sasa mimi natakiwa kuondoka kwa sababu kuna kitu ghafla sana kimeninyima amani, na bibi kanieleza kuwa baba ananingoja nyumbani toka jana. Sawa Mwantumu, lakini mbona kama ulikuwa ukilia na mbona kama haupo sawa kabisa? Na hata sielewi nikwambie nini, ila tu ndio hivyo, najihisi kukosa amani, naomba niondoke. Mwantumu alimwaga na kuchukua begi lake ambalo tayari alikuwa amelibeba na kuanza kuondoka, huku akitembea haraka na kilio cha kwikwi kikimfuata. Pili hakuelewa, ila kwa kuwa anamfahamu rafiki yake aliona amwache kwanza, ataongea naye baadaye. Nitaka nikueleze kila kitu mwenyewe kabla wewe kufahamu, ila ni ghafla tu umefahamu kabla hata sijakwambia. Kikweli mimi sio mtu aina hiyo. Kwanza nashangaa sana na sielewi ilikuwaje nikawa katili vile kwako. Nisamehe nakuomba. Faris alijaribu kujitetea ili eleweke kwa sababu tayari alishaanza kumuelewa Mwantumu ndani ya muda mfupi sana. Eti nisamehe. Kwani msamaha wako unaweza kubadili chochote Faris? Hamna kitakachobadilika. Zaidi nimeshadhalilika na nimepoteza heshima yangu niliyojiwekea toka enzi. Na kibaya zaidi ambacho kitasababisha niwachukie maisha yangu yote ni huu uchafu mlioweka kwangu. Mwantumu aliongea kwa machungu bila hata kumtazama Faris usoni. Faris alijiona ni mtu wa hovyo sana, maana hakuwa anaelewa ilitokeaje akambaka Mwantumu, maana alikuwa mzima kabisa kiakili, hata kulewa alikuwa hajalewa. Wakati akiwa haelewi afanye nini, kuna pikipiki ilipita ikiwa haina abiria zaidi ya dereva. Mwantumu alisimamisha ili aondoke. Hapana, subiri kwanza, usiende. Faris alimzuia Mwantumu, ila Mwantumu hakutaka kusikia. Aliongeza kasi kuelekea pikipiki ilipo. Alifika na kumshika bodaboda apande, ila Faris akamzuia. Bro, tafadhali, naomba uende. Mimi nitampeleka mwenyewe. Faris alimwambia dereva pikipiki ambaye alikuwa ashapigia mstari amepata riziki kupitia Mwantumu. Hapana kaka yangu, simama kama unataka kuniokoa. Nichukulie kama dada yako, unisaidie kutokana na shetani huyu. Nahitaji kwenda nyumbani. Mwantumu aliongea maneno makali ambayo yalifanya Faris amwache aende. Hakutaka tena kuvutana naye, japo moyo ulimuuma sana. Nifanya nini sasa? Aliongea huku akiipiga ardhi mateke. Akiwa hapo alipita Shabani akitokea harusini. Brother Faris vipi? Alimsalimia. Naomba nisaidie kitu dogo. Aliongea huku akimfuata mwenye pikipiki na kupanda, kisha akamwambia aifuate nyuma pikipiki iliyombeba Mwantumu. Sema Shabani hakutambua kama aliyebebwa ni Mwantumu, maana tayari angeanza kumwaga sifa zote juu ya Mwantumu. Sasa huko harusini, msafara wa bwana na bibi harusi ulifungamana kwa ajili ya safari kuelekea uwanja wa ndege ili waende Dar es Salaam kuendelea na harusi iliyokuwa mbele yao. Amina aliwatazama ndugu zake wote waliokuwepo kwa ajili ya kumwaga. Hakumuona kaka yake mkubwa, ilibidi aoje. Kwani kaka Faris yuko wapi? Jalia alishindwa kujibu, maana alijua wapi Faris atakuwa. Ndipo Pili akajiuliza, mbona ukitokea Mwantumu haonekani basi na Faris anapotea? Mwantumu akiwepo na Faris anakuwepo, hii imekaaje? Au na wao wanaviziana kama mimi na Haji? Eti mimi na Haji. Hamna ukweli hapo. Alijikosoa katika maongezi na kurejea kwenye tukio husika. Sasa nitaondoka bila hata kumuona jamani. Amina aliongea. Ila si unamuelewa kaka yako? Ukuta hata unamtafuta hapa, alafu tayari kashafika da. Yakubu aliongea na kumfanya tabasamu. Wakati huo Haji alitoa simu yake ili ampigie Faris. Faris akiwa kwenye pikipiki, simu yake iliita. Aliona mpigaji ni nani, akawa amekata. Hapo Haji akajua kaka yake kuna kazi imemweka bize, maana ndo zake. Amekata simu. Huenda yuko bize, tuendelee tu na safari dada. Msemo wa Yakubu, huenda kaanza safari ya kwenda da. Jalia alichochea na safari ikaanza.
Wakati huo tayari watu walianza kusambaa kuondoka na kurejea makwao, huku Pili akimfuata mwanakamati mkuu ili ampatie fungu lake yeye pamoja na Mwantumu kama makubaliano. Baada ya safari iliyochukua takriban dakika 20, Mwantumu alimwambia mwenye pikipiki asimame maana amefika. Kijana wa watu hakuwa na hiana. Mwantumu alimpa kiasi cha pesa na kuanza kutembea kuelekea nyumbani kwao. Hapo ndo Shabani akapata picha ambaye yeye pamoja na Faris walisimama nyuma kidogo ya dereva aliyemshusha Mwantumu. Sasa bro, na wewe ulishindwa kuniambia kuwa unamfuatilia Mwantumu? Ndiyo, kwani unamfahamu? Ndiyo, lakini nakusikitikia. Kwa nini? Ah, ni ngumu sana yule binti. Yaani hata utumie njia gani huwezi kumpata. Wewe fanya tu sahau. Hata hivyo mjini kuna wanawake wengi na warembo sana. Aliongea Shabani na kunyamaza baada ya kukuta kakatwa jicho na Faris. Anaishi na nani? Anakaa na bibi yake. Vipi kuhusu wazazi wake? Ah, maskini mama yake alifariki bwana akiwa bado mdogo sana. Kisha baba yake akaoa na kumwacha yeye kwa bibi yake. Hajawahi hata kuja kumuona mwanae. Huwa anapambana tu kuhakikisha yeye na bibi yake hawakosi mahitaji yao. Faris alimwangalia Shabani anayetoa maelezo ya Mwantumu kwa huruma. Hapo ndo huruma ikamjia zaidi. Akakumbuka alichomfanyia bila kosa, kisha kapigwa makofi ndo kakasirika kiasi hicho. Faris mdogo mdogo alianza kusogea kwenye nyumba ya kina Mwantumu ili aweze kuzungumza naye. Huku ndani Mwantumu aliingia akiwa amejaa machozi machoni ambayo yalikuwa yakitiririka yenyewe tu. Aliwakuta mama yake wa kambo pamoja na baba yake wakiwa wamekaa huku wanacheza bao kibarazani. Sasa kwa hasira alizokuwa nazo alishindwa hata kusalimia. Akaingia ndani, baba yake akashikwa na hasira huku akibaki kamwangalia. Binti yako huyo. Ulikuja kumchukua ili akaolewe na mtoto wa bosi wako. Kuna heshima hapo? Na sifa zote ulizompambia huoni kama unaenda kujitia aibu? Aliongea mama yake wa kambo na kumjaza fiti na mume wake aliyeinuka na kuingia ndani akaanza kumpiga makofi Mwantumu. Baba tafadhali nisamee, naomba uniache baba, usinipige, nimekosea, lakini nilikuwa nataka kuwasalimia babangu. Umekaa na bibi yako ukamwona kila mtu ni bibi yako, si ndio? Yaani unatuona na salamu hata unashindwa kutupatia? Ndio bibi yako amekulea hivyo? Aliongea huku akimpiga Mwantumu makofi mateke hadi Mwantumu akaenda chini na kumpa nafasi ya kufungua mkanda wa suruali yake akaanza kumpiga. Sasa wakati kitendo hicho kinaendelea ndani, Faris na Shabani walifika na kumkuta mwanamke akinywa juice pembeni iliyotengenezwa kienyeji huku anaperuzi bila shida yoyote ile. Sasa kelele za Mwantumu zilisikika kwa kila mmoja aliyekuwa nje, hata kwa Faris na Shabani. Ndipo Faris akataka kuingia ndani, Mama Sefu akasimama mlangoni na kuwahi kumzuia. He, we kijana unafanya nini? Hivi watu wa nchi hii mpoje? Yaani huonekani kuwa kijijini lakini unataka kuingilia mambo yasiyokuhusu. Kwani we nani? Faris alishangaa na kumuomba apishe aingie ndani kwa sababu kelele zile zilikuwa zinamkera sana. Kilio cha Mwantumu cha bila msaada kilimkumbusha namna alivyokuwa akimbaka huku akiomba kuachiwa yeye hajari. Bro, usiingilie. Ni kama vile baba yake kaja na hiyo ni kawaida. Ukisikia Mwantumu analia, wewe jua baba yake kaja. Shabani aliongea na kujitenga pembeni kabisa. Hakutaka kujihusisha. Mwantumu kipigo kilimzidia akajikuta hawezi kuvumilia kupigiwa ndani na haraka aitafuta upenyo na kutoka nje, ambapo mlangoni aliparamiana na mama yake wa kambo akawa akadondoka chini kwa kasi aliyokuja nayo Mwantumu. Faris alijikuta akisimama pembeni na kushangaa namna Mwantumu katapakaa alama mwilini mwake ya kupigwa na mikanda, wakati ni mtoto wa kike na ni mtu mzima tayari. Huu ni ukatili wa nyumbani. Baba yake Mwantumu alimuinua mke wake kwanza na kumsogelea tena Mwantumu aliyesababisha mke wake akadondoka chini. Ha, yani wewe mtoto, kwa jinsi ulivyozaliwa na laana, hata matendo yako pia ni ya kishetani vile vile. Yaani bila hata aibu, mimi ni sana mama yako alafu unanisukuma. Neno hilo lilimkera Faris na kubaki ajui achague kipi. Baba yake Mwantumu aliinua mkanda juu ili amshushie Mwantumu mkanda mwingine, maana alikuwa na hasira naye sana. Ila Faris akamzuia kwa sauti ya juu. Inatosha mzee, aliongea Faris ambaye Mwantumu alikuwa bado hajamwona. Ndo alitupa macho mbele na kumuona akijikuta anazidisha hasira zaidi na kuzidisha kilio. Baba Mwantumu ilibidi ageuke ili amjue huyo anayemzuia yeye kumwadhibu mtoto wake mwenyewe ni nani. Unasemaje wewe kijana?
Alihoji baba Mwantumu. Inatosha sasa. Nimeshindwa kuendelea kukuvumilia. Hivi inawezekanaje mtu mzima kama huyu unampiga na mikanda kama mwizi na bila hata huruma, alafu ni mtoto wa kike? Faris aliongea. Baa, mimi niliyemzaa nafahamu ni wa kike. Kwani nimewahi kusema ni wa kiume? Ni wa kike ndio, na ndio maana anakosa adabu. Ni wa kike na ndio maana anapita bila kumsalimia mzazi wake. Ndio maana hata ananiona mimi ni wa nini? Kwa hiyo unataka kujua sababu ambazo zimenifanya nimwadhibu binti yangu mwenyewe au? Hapana mzee. Lakini huyu ni mtu mzima. Ni kitendo tu cha kuongea naye mkamaliza. Faris aliongea akijua anamtetea Mwantumu bila kujua ndo anazidi kumchimbia kaburi akiwa hai. Kwa hiyo kumbe wewe ndio unayempa kiburi eh? Wewe ndio sababu mpaka analala nje ya nyumba, si ndio? Babake Mwantumu alihoji. Na inavyoonekana huyu jana kalala na mwanaume. Neno ambalo alitamka mama yake wa kambo na Mwantumu liliwaacha mdomo wazi Mwantumu na Faris. Ni rahisi sana kwa mwanamke mtu mzima kuelewa juu ya kile kilichotendeka kwa mtoto wa kike aliyekutana na mwanaume kwa mara ya kwanza. Hii ni kulingana na uzoefu wake. Hapo Faris alipagawa kwa kupigwa na butwa huku Mwantumu akizidisha kilio, maana kilichoongelewa ni ukweli mtupu. We mwanamke nyamaza. Hebu nyamaza bwana. Sasa unataka kuvuka mipaka yako. Anaweza akawa muhuni ila sio kufikia hatua hiyo. Babake Mwantumu kwa mara ya kwanza alimtetea mwanae, kitendo ambacho Mwantumu alikishangaa haijawahi tokea. Kweli mume wangu, we huwezi elewa, ila subiri bibi yake aje umwambie mkague ahakikishe kama hajalala mwanaume, utaniambia. Hebu nyamaza sasa. Haya, na we Mwantumu ingia ndani kabla sijakasirika. Mwantumu aliinuka kwa kuchechemea na kuanza kusogea ndani akiwa na maumivu makali sana mwili mzima. Macho yake ya machungu na hasira aliyageuzia kwa Faris ambaye hakuwa na neno naye, maana alijua kabisa tayari kamsababishia tatizo kubwa sana binti wa watu asiye na hatia. Aliondoka na Shabani huku akiwa kajaa mawazo mengi sana kuhusu namna atakavyomsaidia Mwantumu. Jioni ilipita, usiku uliwadia. Usiku uliokuwa furaha sana kwa Pili, na mara hii alienda nyumbani kwao akiwa kaongozana na mama yake. Alionekana mwenye tabasamu pana sana anapokuwa na simu yake kuashiria kuna mtu alikuwa akimpa furaha. Kitendo hicho kilimpa mama yake tabasamu sana. Leo huendi kwa Mwantumu? Ndiyo, naendaje sasa wakati kwao kuna wageni? Baba yake na mama yake pamoja na ndugu zake wamewasili nyumbani. Sasa na nyumba yao ni ndogo, tawezaje kulala? Pili alijibu kiungwana. Hata hivyo sio mbaya. Leo na mimi ninamfahidi binti yangu, maana kuna jambo naona linampa furaha ambalo litanipa furaha na mimi. Mama, sasa ushaanza zako na wewe. Kipi hicho sasa cha kukupa furaha? Hivi nadhani sijui. Najua sana kama wewe na mtoto wa mzee Diwani mna ukaribu wa namna fulani hivi. Na nimeona leo. Umeona sasa mama? Ndio maana huwa sipendi hata kulala hapa. Maana mada zako ni zile zile kila siku. Mwantumu alimjibu mama yake kisha akainuka kwenda jikoni kutafuta chochote kitu, akawa amesahau simu yake sebuleni. Mama yake akaishika simu na kuangalia mtu ambaye mwanae alikuwa kichati naye. Mtu huyo aliuliza message ya mwisho ambayo Pili hakuwa akaijibu. Mbona usemi tarehe yako ya kuzaliwa ni lini? Pili hakuwa akaijibu, hivyo mama yake akamsaidia kumjibia na kuituma. Pili akawa amemkuta. Mama, unafanya nini kwenye simu yangu? Hamna, nimemalizia tu kutuma message iliyokuwa inaning'inia. Mama, ona sasa ulichokifanya. Sio poa kabisa, mimi sijapenda. Pili alichukua simu yake na kuingia chumbani kwake, akafunga na mlango kabisa, akimwacha mama yake anachekelea. Usiku huo ulikuwa ni wa machozi mengi na majonzi makubwa sana kwa Mwantumu aliyekuwa kwenye wakati mgumu sana. Maana aliambiwa ajiandae ili bibi yake akija amkague. Mwantumu mwanangu, ukiachana na wote wewe ni mwanangu na mjukuu wangu wa pekee kabisa. Kwa hiyo naomba niambie ukweli, usinifiche kitu. Mimi najua vipi nitakusaidia. Nijibu basi, ni kweli ulala naye? Bibi, mbona mnapenda kuninyima amani bibi? Kwani ilikuwaje mimi nikazaliwa katika familia yenu jamani? Mbali na familia, kwa nini nilizaliwa? Kwa nini mama alinizaa? Mwantumu alijibu kitu tofauti kabisa na alichohojiwa. Mama, usitaki niingie huko. Itabidi unipe jibu sahihi kuhusu huyo mjukuu wako. Tusije kuwa tunafuga kahaba ndani ya nyumba bila kujua.
Baba yake alichochea akiwa nje ya chumba cha Mwantumu. Lakini mwanangu, itakuwaje humwamini binti yako kiasi hiki? Mama, naona ananitania mama. Sef, hebu ingia na wewe uhakikishe. Baba Mwantumu alimtumia mkewe pia akamkague Mwantumu ili kujihakikishia kama Mwantumu alilala na mwanaume au hapana. Nafasi hiyo alikuwa akiitamani sana, ndo akaingia na yeye. Haya sasa, mimi sina mbaba kwa sababu unatakiwa kuolewe na mtoto wa bosi wake na mume wangu, alafu ukutwe mchafu, kwa hiyo kaa vyema nikuangalie. Mwantumu kwa mama yake huyo hanaga ujanja, ndo maana huwa hatamani hata kuona wakija kijijini kuwaona. Lakini mamdogo, yawezekana kweli hamniamini, ila bora niwaambie ukweli kuliko kunikagua na huku ni kunidhalilisha na kuninyima haki zangu zaidi. Mwantumu aliongea kiupole huku akilia. Nyamaza wewe binti, unadhani utaaminika hapa? Hebu tegua miguu yako nikukague, usinipotezee muda mimi. Mama yake wa kambo alimsogelea na kumlaza vyema, kisha akaandaa vidole viwili ili amkague Mwantumu. Hapana mkwe wangu. Acha, mimi nitamkagua tu mwenyewe, japo namwamini mjukuu wangu. Bibi Mwantumu aliongea na kumfanya Mwantumu afumbe macho, maana alijiona kabisa kaivunja imani ya bibi yake. Mjukuu wangu, nakuhofia kabisa kama jana umelala na mwanaume. Kuanzia nilipokuona asubuhi nilipata mashaka na wewe, lakini namuomba Mungu aifanye shaka yangu kuwa ya uongo. Bibi Mwantumu aliwaza huku chozi likimdondoka, na taratibu kwa hofu sana aliweka kidole chake kimoja sehemu za siri za Mwantumu ili kumhakiki. Mwantumu alibaki kulia kwa kwikwi na kuzidisha kulia, maana alitambua bibi yake atadanganywa na utepe usiokuwa halisi. Kweli kabisa, bibi yake alitabasamu kwa furaha huku akimshukuru Mungu kwa kuitetea imani yake. Hapo ndipo mamdogo alishindwa kuelewa na kumsogeza pembeni mama yake mkwe, kisha akaingiza vidole viwili, kisha vikafuatia vinne ambavyo vilishindwa kupita na kubaki kumuumiza Mwantumu. Hii inawezekanaje? Na uhakika kabisa huyu binti hawezi kuwa salama, alijiongelea mamdogo huku bibi akimsukuma kumtoa kwa Mwantumu. Inatosha sasa, mjukuu wangu, inuka ukaoge, uvae na ule ulale. Mmenichosha bwana, ikibidi muondoke tu mrudi huko mjini kwenu. Kila mkija huku tu ni vimbwanga, Kwa sababu yako mwanangu mwenyewe hata ameshashindwa kuniheshimu, aliongea bibi kwa hasira. Hii ni ngumu. Binti huyu anawezaje kuwa mzima mpaka umri huu? Na isitoshe nilipata hisia kabisa kuwa atakuwa akakutana mwanaume na tayari hawezi kuwa msichana tena. Sasa mbona Mamdogo alikuwa akijiuliza maswali ambayo hayana majibu. Wakati huo mama mkwe alikuwa akimfokea kwa tabia yake mbaya. Hapana mama, sio kwa ubaya, isipokuwa tu nilitaka kuhakiki kwa sababu Mwantumu anatakiwa akaolewe na kijana wa bosi wetu, namaanisha tajiri wa mwanao. Sasa vipi kama angeenda akiwa nusu mwanamke nusu msichana? Ingetutia aibu kubwa jamani. Ina maana nyie hamkuelewa nilivyowaambia kuwa ni mzima? Kwa hiyo inamaanisha mmetilia shaka malezi yangu, si ndio? Yuko wapi kwanza huyu Suleiman? Mjinga sana huyo. Bibi alitoka huku akifungua mlango kwenye chumba cha Mwantumu kuelekea alipo mwanae, na wakati huo mkamwana wake alimfuata nyuma na kumwacha Mwantumu mwenyewe. Kilio ndo kilikuwa zawadi yake. Hakujua analilia kwa sababu ipi kuu, maana alikuwa na maumivu ya kubakwa. Pili, kilichomuumiza ni kumdanganya bibi yake kwa mara ya kwanza na kuvunja imani yake. Cha tatu ni taarifa za yeye kwenda kuolewa na mtu asiyemfahamu. Hapo hakuelewa kinachomliza kikubwa ni kipi, ila alikumbuka bibi kamwambia akaoge, ale, alale. Basi tukiachana na huko, turudi kwa upande wa Farisi. Farisi aliingia chumbani kwake akiwa mwenye mawazo mengi sana. Alijikuta akiwa na huruma pamoja na hofu kubwa juu ya kitakachomtokea Mwantumu. Maana taarifa alizoondoka nazo ni kwamba atakaguliwa kama kuna mwanaume alilala naye, basi kitamkuta kitu ambacho hatosahau katika maisha yake yote. Alichukua begi lake alilokuja nalo toka mjini na kufungua, akatoa chupa moja ya Kivante. Akataka kuanza kugida kinywani mwake, ila kabla hajanywa sauti ya mguno ilisikika mlangoni mwake. Aligeuka kwa mshtuko na kushangaa ni babu yake alikuwa akimwangalia. Ilibidi asogee hadi alipo mjukuu wake ambaye alitambua kabisa ana tatizo.
Hivyo haikumzuia Faris kuelekeza Kaivanti mdomoni. Kwa hiyo unahisi ukinywa hiyo pombe kali ndo utamaliza matatizo yako, si ndio? Babu yake alimhoji. Hapana babu, hayatakuisha na hayawezi kuisha, ila afadhali nitapata kusinzia. Tangu nikulee nikukuze hadi ufikie hatua ya kuanza kujitegemea, sijawahi kuona ukiwa katika hali hii. Mpaka kufikia hatua hii basi ni tatizo ulilolisababisha wewe na sio dogo tu. Ndio mzee Farisi. Yaani mpaka sielewi. Nimemsababishia mtu matatizo, alafu matatizo makubwa sana ambayo hata kwa Mungu ni aibu kuomba msamaha mzee Faris. Yaani hapa ni hatari sana. Sijui utanielewa iwapo nitakwambia kuwa nimetenda dhambi kubwa. Alikuwa akiongea huku anavuta maneno yake. Dhambi kubwa? Dhambi gani hiyo Faris? Au umeua? Babu sio hivyo. Ila ni sawa na kuua. Maana kumpotezea mtu heshima yake na kumzidishia matatizo nayo ni sawa na kumuua tu akiwa hai. Kwani umemfanya nini? Kwanza ni wa kiume ama wa kike? Babu, ni wa kike. Ni wa kike? Ina maana ndio babu. Sielewi nilikumbwa na nini. Ila ilinitokea tu nikajikuta namfanyia hivyo. Na nifanya kama namkomoa, kumbe binti alikuwa bado hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote. Aliniomba na kujitahidi kadri awezavyo nisimfanye chochote, lakini sikuwa muelewa. Na ubinafsi wangu, ushetani ulinijaa, nikambaka babu yangu. Nimembaka mtoto wa watu. Faris aliongea huku akilia na kumwegemea babu yake begani. Babu aliyekuwa kwenye hali ya bumbuazi kwa taarifa alizopewa alibaki kumkumbatia mjukuu wake huku akimsubiri atulie. Ni sawa kijana wangu, sikatai ulichofanya ni dhambi kubwa, ila nafurahi kuona unajutia kosa lako. Hii inaonyesha wazi hukudhamiria, isipokuwa ilitokea bahati mbaya. Kwa sasa tulia, halafu kesho tutapata jibu nini cha kufanya. Babu alimwambia Faris na kumtolea chupa mkononi. Siku hiyo ilipita vyema sana. Na sasa ni asubuhi. Haji akiwa chumbani kwake aligongewa mlango na babu yake kistaarabu sana. Alifungua na kumkaribisha. Na kuona unapambana na usingizi wa asubuhi asubuhi tu, kwa sababu usiku ulikesha na simu. Inaonekana mkija kwangu ndo huwa mnapata wakati mzuri sana wa kupumzika kuliko huku mjini, si ndio? Babu alihoji. Yani mzee Diwani, hujui tu namna gani huwa tunapitia wakati mgumu kazi zinapotuzidia. Ila huku angalau nahisi zamu hii naondoka na mke kabisa. Uhakika, kwa sababu kuna binti umemwelewa na nimesha kusoma tayari. Sio kidogo babu. Ila kwanza nitoke kwenye sherehe ya Amina, alafu utakuja nisaidia babu, sawa? Ndio, ila kabla hapo naomba unisaidie kitu kimoja mjukuu wangu. Kama namna ulivyosema wewe unatamani kuondoka na mke, basi sio kwako tu, hata kwa kaka yako Faris. Kwa hiyo ombi langu moja tu, miongoni mwa mabinti ambaye mmojawapo wewe umemwelewa, kuna rafiki yake nilikuwa naomba kuongea naye. Haji alitabasamu, maana hakuelewa babu yake kamjuaje mwanamke ambaye yeye amempenda. Babu, utasemaje hivyo? Wewe umejuaje kama mimi nimemchagua mtu tofauti? Mimi ni mtu mzima, nimekula chumvi nyingi, kwa hiyo nimeona mengi sana. Kamuite Mwantumu. Hapo Haji ndo akaelewa kumbe babu yake hana utani kabisa. Alimhakikishia atamleta, hivyo alitoka akiwa na tabasamu na kuamini hisia zake zilikuwa sahihi. Alimpigia simu na kuomba kuonana naye. Pili bila hiana wala kinyongo akamkubalia. Akiwa anaongea na simu, mama yake alimuona akaamua kumfuatilia binti yake alipokuwa akitoka. Wow, naona sasa nyota ya mwanangu inaanza kung'ara. Hebu nikamuone kijana aliyemtunuku sana. Mama Pili aliongea huku akitabasamu na kuzidi kumfuatilia Pili. Haikupita muda, walikutana Haji na Pili, ila Pili alionekana mwenye hofu ya hali ya juu. Mbona muoga hivyo kama unaoga nje? Neno hilo lilimwacha Pili mdomo wazi. Nini tena? Ilibidi Haji aoje. Ah, kumbe hata wanaume mnaweza kuchamba. Vibaya mno. Ila sio desturi yangu. Haya, twende kwenye point. We Mwantumu wa nini au ndo ushaanza kumuelewa? Pili aliongea kimasihara ila akiwa serious kuona jibu atakalopewa. Maana kwa muda huo yupo nyanga nyanga kwa Haji ambiwi sogea. Haji alitambua kabisa hilo ni swali la mtego. Hivyo akajaribu kumuumiza roho Pili asirudie utani wa namna hiyo.
Ndiyo, nahisi hivyo. Nahisi kumpenda sana. Ndio maana namhitaji. Haji alijibu kwa hisia na kuliondoa tabasamu la Pili usoni huku akimsoma. Kisha Pili akaangua cheko na kumnyima Haji furaha. Hadi raha jamani. Kumbe umempenda Mwantumu. Ni habari njema hizo. Acha utani basi. Nimpende vipi? Bro wangu kamuelewa. Alafu kibaya zaidi hajui kutongoza. Yaani kashazoea ubabe tu. Yaani mambo yake ni ukali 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 tu. Nahisi kwa ajili hiyo alimfanyia kitu cha kumkwaza hadi Mwantumu akaondoka. Na kwa jinsi alivyoondoka kwa hasira jana. He. Kwa hiyo babu anataka kumsaidia ili wajue wanapitia njia gani wawili hao waoane. Pili alitabasamu na kumwangalia Haji aliyekuwa akitoa maelezo marefu kwa ajili ya ndugu yake. Utafikiri yeye ameweza kutongoza japo mpole. Bora hata kaka yako ni domo zege, lakini anachukua hatua. Pili aliongea kimtego tu ambao aliulenga kwa Haji. Okay, kanitia basi. Alimsisitiza Pili akakubali na kuondoka kinyonge akimwacha Haji anamwangalia tu. Hali hiyo ilimkosesha raha mama yake aliyekuwa akiwachungulia bila kuwasikia wanachozungumzia. Pili alifika kwao Mwantumu akamkuta akifua nguo zake huku akiwa mwingi wa huzuni. Pili alisogea karibu baada ya kusalimiana na waliopo, akaanza msaidia nguo. Pili, acha tu usijichoshe. We mimi sijichoshi. Ila na hasira uliwezaje? Uliwezaje kwa muda wote huo bila kupokea simu zangu wala kujibu text zangu? Ah, we acha tu. Baadaye nakuja kwenu nitakuja nikueleze kila kitu. Ah, Mwantumu sawa, lakini kwa sasa ninayo dharura na nahitaji kukutanisha wewe na mtu fulani hivi muhimu sana. Naomba twende ukaonane naye. Pili alimwambia na kumfanya Mwantumu aulize. Mtu wa muhimu? Yupi tena huyo? Maana mimi wa kawaida mimi kuitwa na mtu wa muhimu atakaye kutia haraka namna hiyo ni nani huyo? Aliongea Mwantumu huku akianika nguo kwenye kamba. Ah, yani hata sielewi niseme nini. Ila wewe twende tu bwana. Pili alimwambia na Mwantumu baada ya kuanika nguo zake, Pili alikuwa akimsaidia kusafisha vyombo alivyokuwa akitumia. Kisha Mwantumu alijimwagia maji miguuni. Hakuwa na sababu ya kuoga maana alimwona Pili ana haraka sana. Alimuita Warda ambaye ni mdogo wake, akamfuata huku akiwa anamtazama mama yake kama atamzuia. Mama yake alitamani kufanya hivyo ila alisita kwa sababu alikuwa amekaa na bibi ambaye ni mama mkwe wake. Hivyo ilikuwa rahisi kwa Warda kwenda kwa dada yake Mwantumu. Kaniletee mafuta chumbani kwangu bwana nipake. Nenda na haya makarai ukayaweke vizuri sana. Sawa mdogo wangu eh? Aliongea huku akimalizia kujifuta maji maji aliyokuwa amemtapakaa. Wakati huo baba yake hakuwepo. Alitoka kwenda kupepesa macho kwenye mji wa kwao, ndipo Warda akarejea na mafuta akamkabidhi Mwantumu. Asante mdogo wangu, alijibu na kuchota mafuta kiasi, kisha akamrejeshea arudishe chumbani, huku yale aliyoyachukua akaanza kupakaa. Wakati anapakaa alijikuta akitoa mlio kidogo wa maumivu, na hiyo ikamshangaza Pili. Alimwangalia kwa makini. We Mwantumu, kuna nini? Pili alihoji na haraka alimfunua sketi yake aliyokuwa kavaa ambayo ilikuwa imeficha mwili wake. Akagundua Mwantumu ana alama kubwa iliyovimba kuashiria alipigwa. Pili alishtuka sana kujikuta akihuzunika kwa alichokiona. We Mwantumu, ulipigwa? Ah, Pili achana nayo. Kikubwa ni mzima mimi na nipo salama. Acha nimwage bibi basi tukaonane na huyo mtu muhimu. Mwantumu alijibu bila kujua huyo mtu anaenda kuonana naye atakuwa nani. Bibi yake anamwamini sana na hakuwahi kumwekea hiana, hivyo anatambua kabisa mjukuu wake haendi kwenye baya, haswa anapokuwa na Pili. Kwa ruhusa ya bibi aliondoka, ila njiani ilibidi amuulize Pili kabla hawajamfikia Haji. Pili, kwani nani huyo ambaye naenda kuonana naye? Uwe twende tu bwana. So unaanza kuuliza uliza tena. Kwani mimi naweza kukuuza? Kwa jibu hilo Mwantumu alikaa kimya na kufuatana naye. Mwisho walimfikia Haji aliyekuwa ameegamia pikipiki yake huku macho yake yakiwa mbali kwenye simu yake. Huyo si ni mjukuu wa Pili wa diwani? We Pili we, anataka nini kwangu? Kiukweli nahisi uoga. Mwantumu aliongea, maana tangu lijitokeze tukio la Faris basi amekuwa akiwaogopa sana watu wa familia hiyo. We naye hasa ana shida na wewe mara moja tu kisha anaondoka zake. Alafu Mwantumu, unajua kuna kitu kinanichanganya, ila ni lazima nikwambie.
Hebu msikilize kisha nitakwambia, na wewe ukiwa unanielekeza yaliyokusibu. Pili aliongea akiwa na maana anatamani amjuze kuwa yeye tayari ameanza kumpenda Haji taratibu. Mwantumu alimuitikia na kumuomba wasogee wote kwa Haji. Walisogea, lakini wakati huo wote mama Pili alikuwa akiangalia na kuzidi kusoma mchezo mzima baina ya mabinti hao. Ila wakati huo furaha ilimpotea, maana alihisi kama binti yake hapendwi. Salam. Mwantumu alimsalimia Haji aliyemjibu vile vile na kumwambia kilichomleta hapo. Mimi nimeambiwa unahitaji kuongea na mimi. Mwantumu alimhoji maana hakuwa amemzoea kabisa. Ndio, lakini sio mimi mwenye shida na wewe. Sema rafiki yako hajakuelewesha tu. Mwantumu aliposikia hivyo akajua moja kwa moja basi Haji atakuwa katumwa na Faris. Hivyo akajikuta anawahi kujibu kabla hajapewa mada. Hapana kwa kweli. Kamwambie tu huyo mtu kuwa mimi sipo tayari kuonana naye. Alafu aache kabisa kunifuatilia, sio tu kunifuatilia, asiwahi hata kuniulizia. Mwantumu alimwambia Haji aliyebaki mdomo wazi pamoja na Pili. We Mwantumu, unakataa wito wa mzee Diwani? Pili alimhoji. Hapana Pili, kwa sasa sina imani na yeyote zaidi yako wewe na bibi yangu. Sidhani kama mzee Diwani ndio kaniita. Hii ni mbinu tu ya kunikutanisha na kaka yake. Kamwambie tena, umwambie kabisa kwamba Mwantumu hayupo tayari kuonana naye. Mwantumu, kwani kinaendelea nini kati yako na Farisi? Pili, samahani sana Pili. Tutaonana baadaye. Mwantumu alijibu huku akiondoka, wakati huo Haji akimbembeleza abaki ili waongee, ila Mwantumu hakutaka kuelewa, aliondoka zake. Hali hiyo ilimnyima Haji raha na kubaki akibabaika, maana alitambua hana ujumbe mzuri kwa babu yake. Alijikuta akiita kwa huruma, Mwantumu tafadhali. Alinyoosha hadi mkono wake kwa sheria alihitaji kueleweka. Ndipo Pili alimwambia asijali, watatafuta njia. Kisha Pili aliondoka na kumwacha Haji akikosa amani zaidi. Wakati wote huo bado mama Pili alikuwa akishuhudia na kujihakikishia kabisa kuwa mwanae ni muunganishaji tu, alafu Mwantumu ndo anayependwa. Kwa ajili hiyo aliona asiandikie mate, akamuuliza mwanae, mwanangu. Pili alishtuka baada ya kumwona mama yake maeneo yale, ikabidi amwangalie mara mbili mbili. Hey, mama, ulikuwa hapa? Ndiyo. Kwa muda gani? Kuanzia muda unatoka ndani kwenda kukutana naye. He? Wewe, hebu nipe jibu moja tu. Huyo kijana anakupenda wewe au Mwantumu? Mama yake alioji hivyo, sasa ikamfanya Pili kutabasamu kwa huzuni, maana mama yake amekuwa kama kero sasa kwa masuala hayo. Okay. Mama, yule pale anampenda Mwantumu na alipitia kwangu ili amfikie Mwantumu. Na kama Mwantumu atakubali basi tumekula ubwabwa, si jambo jema hilo mama yangu, eh? Alijibu Pili na kuondoka, akijua akamkomesha mama yake asiendelee kumfuatilia, ila hakujua kama amemtengenezea mwenzake kizaazaa kikubwa. Bora angesema ukweli. Haji alirejea kwa babu yake mzee Diwani akiwa ni mwenye huzuni kubwa sana. Alipofika kwa babu yake, kaka yake ndo alikuwa wa kwanza kumpokea, lakini pia kaka yake hakuwa mtu wa kukaa, alionekana kama ana safari. Wewe dogo, mbona umenyoa sana? Au ndo umeharibu na wewe kwa mwenzako? Ili tuweze kuwa sawa. Hebu acha hizo bana, wewe sio mtu wa mambo mengi, dogo nakuelewa sana. Farisi aliongea. Ah, we acha tu. Mimi kwangu hayana tabu, isipokuwa nawaza sana kuhusu wewe. Nilifurahi baada ya kukuona kwa mara ya kwanza umekuwa karibu na mwanamke. Ila sijui ni kipi umemfanyia. Najikuta naumia kujua hatamani hata kusikia jina lako. Yaani sio lako tu, hata wito wa babu kaukataa, akihisi ni mtego. Aliongea Haji na kumfanya Faris apate huzuni zaidi. Kama amekataa mwache, ni haki yake. Nitajua mimi kipi nifanye Farisi. Farisi, wewe nenda tu, kuna umuhimu wa wewe kuwahi kazini. Babu aliongea ili wajukuu zake wasipoteze tumaini, na hilo lilimfanya Faris kumtazama babu yake akiwa na matumaini makubwa juu yake. Ila hakuwa na muda mwingi sana. Kilichofuata aliingia kwenye gari yake akawasha ondoke zake. Kwani babu, bro kafanya nini? Ilibidi Haji amuulize babu yake, maana haelewi, ni kama Faris anajuta sana. Hapana, sema ndugu yako amependa vibaya sana. Nahisi ni kwa sababu hakuwahi kupenda. Hiyo ilimpa Haji mashaka, hakuamini kauli ya babu yake. Ila kwa kuwa hakuwa mdadisi sana, aliona yasimuhusu, aliingia ndani. Upande wa Mwantumu akiwa amekaa nje kwenye mkeka, wanakula familia nzima.
Mchana huo baba yake alionekana ni mtu mwenye tabasamu pana huku akimwangalia Mwantumu. Mwantumu aliona hilo ila hakutaka kufuatilia tabasamu hilo kwa sababu alijua ni la unafiki tu. We mtoto, kuna nini kumwangalia mjukuu wangu huku na tabasamu? Au unasubiri muandalie janga lingine? Bibi aliongea. Ah, hapana mama, ila nawaza kuondoka naye kesho ili akaonane na mtoto wa bosi wangu. Ni muhimu sana mama. Na furaha yangu ni namna binti yangu Mwantumu alivyo mrembo sana, na uhakika atakubalika moja kwa moja. Mwantumu alijisikia vibaya kwa sababu hakuwa akifahamu ni mtu gani huyo anakwenda kuonana naye, ila alitulia kimya kujua mwisho wa yote ni nini, maana kama angeweka pingamizi ingekuwa shida sana kwa upande wake. Hakuta kumwandama tu mjukuu wangu, unawezaje kuchagua eh? Na asiporidhia sasa kuolewa itakuwaje? Utamlazimisha ama? Hapana, mimi ni baba yake, kwa hiyo najua ni ipi sahihi ya maisha yake, hivyo hana budi kuridhia. Au kuna uongo hapo Mwantumu? Alihoji baba yake, lakini Mwantumu alibaki kimya tu bila neno lolote. Majira ya jioni Mwantumu alijongea mpaka nyumbani kwa kina Pili. Alimkuta Pili akiwa bize kupasi nguo za babu yake huku akimbaimba. Mwantumu alisalimia kama kawaida yake. Baada ya kuitikia salamu, kisha alisogea na kuanza kumwandalia Pili nguo. Mama yuko wapi? Alihoji. Ah, mama yako mkaaji hayupo, hata na leo hajaenda kazini, sijui atakuwa misele ya wapi. Pili alimjibu rafiki yake ambaye alikuwa amepoa sana. Ah, we bishoga, mbona hata sikuelewi? Yaani sijui hata upo na shida gani? Pili alimhoji huku Mwantumu akimkumbatia na kuanza kulia, maana kama bibi yake angekuwa mwenyewe angemalizia machungu yake, lakini uwepo wa familia yake ulimnyima nafasi. Mwantumu mpenzi, tulia kwanza basi unielezee shida nini? Pili alihoji. Natamani na mimi ningekuwa na mama Pili, au hata angekuwepo mama yako, ningemkumbatia nikamaliza machungu yanayonisibu. Nahisi kama moyo wangu utapasuka, kwani mama yuko wapi? Alihoji Mwantumu. Mwantumu, mama hayupo, lakini nahisi atarudi. Hebu niambie kwanza nini kimekukuta, kisha mama akija utamueleza kivyake. Pili alimwambia Mwantumu, lakini wakati huo hakuwa akielewa kabisa Mwantumu alikuwa na tatizo gani wala mama yake yuko wapi. Ni jioni sana, kijiji cha Handeni kilionekana kuwa na utulivu mkubwa sana kiasi kwamba kila mmoja alifanya mambo yake kivyake. Na jioni hiyo mama Pili alionekana katikati ya shamba ambalo lilijitenga mbali na kijiji hicho cha Handeni. Ndani ya kijumba kidogo kabisa cha majani kilichojengwa kwa mzunguko, Mama Pili alikuwa akiongea na mwanaume mmoja aliyekuwa kavaa kanzu nyekundu na kitambaa cheusi kichwani. Mzee, mimi nimerudi kwako. Nahitaji msaada wako kwa hali zote. Nimeona kama ulivyosema maisha ya mwanangu yamezungukwa na balaa kibao. Jamani, nahisi kama binti yule kamzibia riziki zote. Mwanangu atakuwa na mwafaka gani mganga? Aliongea hivyo. Usijali, yote unanipa kama marudio tu. Lakini ukweli binti yako hana mwisho mzuri hata kama akiolewa, kwa sababu nyota yake sio safi sana. Ila mwenzake hivi karibuni ugeni utamjia. Una maana gani kusema hivyo? Ina maana binti yangu hataolewa isipokuwa yule binti mwenye mikosi? Hapana, simaanishi hataolewa. Lakini itachukua muda sana yeye kuolewa, maana inaonekana nyota yake ni ya mvutano sana. Ila mwenzake ataolewa hivi punde kwa sababu hatima yake inasema hivyo. Hapana jamani. Hebu naomba unisaidie kitu. Kuna kijana hapa mzee Diwani niliona ni chaguo bora kwa ajili ya mwanangu, lakini naona kama anaenda uelekeo mwingine. Mganga, unanisaidia vipi hapo? Sio tu uelekeo mwingine, isipokuwa hivi karibuni binti huyo posa kutoka kwa mzee Diwani itamjia, na hivi tunavyoongea mzee Diwani mwenyewe anapanga mipango ya kwenda kumchumbia. Mganga, hapana, sihitaji iwe hivyo, maana binti huyu kamzebeza sana mwanangu na kumchelewesha sana hadi mwanangu awakatee wengi. Naomba asiolewe kirahisi hivyo tena na watu wenye hadhi ya juu kama wao, bora aende kwingine. Lakini hatima yake ni ya kuolewa, huna la kubadili. Hatuwezi pingana na hatima yake. Labda unaweza isumbua hatima yake. Ndiyo, fanya hata hivyo, fanya hata hivyo tu, kikubwa asiwe katulia. Ni sawa, lakini natakiwa uwe makini sana na hili ambalo ninakueleza.
Mganga aliongea na kuchukua kibuyu chake kimoja miongoni mwa vibuyu vingi akampatia Mama Pili. Sasa hiki ni nyamaza. Fatisha maneno yangu. Sawa mzee. Mimi Mama Pili kwa kinywa changu naomba mizimu na mababu na mababu wote wa Handeni mliofia katika ardhi hii muweze kumsaidia binti yangu Pili apate mume ambaye namtarajia mimi, na wakaishi kwa furaha kama ambavyo impendezavyo Mwantumu na mume wake. Maneno hayo aliyatamka mganga na kumfanya Mama Pili arejee. Mganga alimwambia polisi mara tatu ndani ya kibuyu, na kweli alifanya hivyo. Kisha akampatia kibuyu kingine na kumwambia afungue na atoe kitu kilichopo ndani. Mama Pili hakuwa na hiana, aliinamisha kibuyu na kutokea panzi mdogo mwekundu akiwa na mabawa. Pia alikuwa na kiwewe cha kutaka kuruka. Mama Pili aliogopa sana na kujikuta akitaka kumwachia. Usifanye kosa hilo tafadhali, mganga aliongea na kumshtua Mama Mwantumu. Kosa? Kosa gani hilo? Nisikilize sasa. Ni hivi, panzi huyo uliyemshika ndo ataisumbua hatima ya binti yule. Siku akiwa anachumbiwa, inabidi uhakikishe unamwekea huyu panzi katika sehemu ile ya mwili wake, na baada ya kumwekea utanena maneno haya: nenda Mwantumu, nenda kaishi maisha yako kama panzi huyo asiyeweza kusimama na kutulia katika tawi moja la jani, nawe hayo yakawe maisha yako. Usiwahi tua katika jani moja. Mama Pili aliyarejea maneno hayo ili asije kuyasahau. Kwa hiyo mganga, hivyo tu? Ndiyo, kwa sababu iwapo ukimwekea panzi huyo, basi panzi ataanza kurukaruka mpaka pale atakapofia, na hayo yatakuwa maisha ya Mwantumu mpaka kifo chake. Ila hakikisha panzi huyu haangukii kwenye mwili wa binadamu mwingine, aliongea mganga. Sawa mzee, nakuahidi. Kwa sasa unaweza kuondoka, ila hakikisha humtoi panzi huyo mpaka siku husika. Kuhusu uhai wake usihofie wala kujikuta unafungua kibuyu, kwa sababu ana uhai maalum ambao umewekwa ndani yake na mizimu. Mganga alimsihi Mama Pili kisha akamruhusu ondoke. Upande wa Mwantumu na Pili walikuwa wakinyamazishana kutiana moyo kulingana na hali alionayo Mwantumu. Kiukweli Pili alikuwa na moyo wa kipekee yake kabisa. Alijikuta akiumia na kusikitika kwa matatizo anayokumbana nayo rafiki yake Mwantumu. Rafiki yake ambaye amemchukulia kama dada kuanzia wakiwa watoto wadogo mpaka kufikia umri huo. Sasa Mwantumu, unasema baba yako ana mpango wa kukuozesha kwa mwanaume usiyemtambua huko mjini na huna msaada. Hivi kwa nini usimwombe bibi yako akusaidie uweze hata kuolewa na Farisi? Maana tayari ametangaza nia na Haji kanipa taarifa ya kwamba hivi punde babu yake atakuja nyumbani kwenu kuleta barua ya posa. Mwantumu alishtuka, maana hakuwa akamwelezea rafiki yake kabisa kuhusu ukatili aliotendewa na Faris. Na mbaya zaidi hakumwambia mtu yeyote. Mwantumu mdomo wake ulikuwa mzito, ila alijikuta ni mwenye hasira sana. Hapana Pili, utanisamehe kwa sababu kwa mara ya kwanza napinga jambo hili. Ila kiukweli siwezi kuolewa na Faris. Sina sababu ya maana sana, lakini kiukweli simpendi. Simpendi kabisa mwanaume yule. Hiyo ndio njia pekee ya kukunusuru Mwantumu. Hebu fikiria kwa kina na utafakari maisha unayopitia pale ambapo familia yako huja kijijini na angalau huku yupo bibi yako na wakai sana, ila unateseka. Waza ukienda huko unakoenda, wakakupeleka kwa huyo mtu sijui anaomsema wao, alafu akaukataa, utaishi kwa msaada wa nani wewe? Lakini Pili, nisaidie basi njia nyingine. Fikiria tafadhali, mimi siwezi kuolewa na Farisi. Mimi namchukia sana mwanaume yule, yani simpendi hata kidogo. Siwezi msahau kwa sababu ya hasira tu nilizonazo juu yake. Hivyo tu. Mwantumu, una maana gani? Kwani amekosea nini? Huoni kama ni hatari sana ukikataa posa yake? Tuseme umeenda kuolewa na huyo mwanaume labda usiyemtambua huko mjini, kaanza kukunyanyasa. Kuna mtetezi, utakimbilia wapi? Baba yako mwenyewe unamfahamu, hakuwahi kuwa upande wako. Huyo mama yako akambo mwenyewe ndo kabisa hana hata huruma. Weka chuki pembeni, kikubwa Farisi anakupenda na hata kulazimisha chochote, atakuwa akikuvumilia tu.
Pili alimwambia Mwantumu, ila kwa Mwantumu ilikuwa ngumu kumeza, haswa akikumbuka namna alivyokuwa akimlilia Faris amwachie kwa vigumu, hakumuelewa. Hatimaye akambaka. Sasa iweje ampende ghafla na yeye kwa ujinga akubali kuolewa naye? Hapana. Kwa Mwantumu huo ungekuwa mtihani mkubwa sana. Hakuweza mkubalia rafiki yake Pili. Sasa wakati wanazidi kushauriana, mama yake Pili aliwasili. Mwantumu alimuona na kutabasamu haraka. Kisha akaenda kumkumbatia mama huyo bila kufahamu kuwa mama huyo hakuwahi kumpenda kwa dhati hata siku moja, zaidi ya kumnafikia tu na kumpangia mabaya maskini binti wa watu asiye hata na hatia. Kweli katika dunia unaweza ukazaliwa ukiwa na bahati 200 na kidogo na usitambue, ila baadhi ya binadamu waliopo kando yako au tuseme wanaokuzunguka wakatambua kuhusu mng'ao wako na kuamua kuutumia kama fursa maishani mwao. Na hicho ndo kitu kilichomfanya mama Pili asimzuie binti yake kukaa mbali na Mwantumu. Japo alikuwa hampendi kwa sababu ya harakati zake za kishirikina, aligundua kuwa Mwantumu ana nyota kali sana, nyota yenye mvuto mkubwa na mng'ao wa hali ya juu katika sekta zote. Yaani katika biashara, katika malezi ya familia, ni mtu mwenye nyota ya watu wengi. Hata ikitokea amepata mwanaume akaolewa naye, basi mwanaume yule atafanikiwa sana. Na kwa binti yake alikuwa ni binti mwenye nyota kawaida sana. Yaani ni binti wa kuridhika na hali yoyote, haijalishi atang'ara au la, kikubwa anapumua bila matatizo. Kwa hiyo alitamani nyota Mwantumu ingekuwa ya mwanae, lakini ilikuwa vigumu kuibadili hatima hiyo. Ndio maana akamweka karibu na kumuonyesha upendo ili siku moja amnase katika kumpatia maisha mazuri binti yake Pili. Mama, ulikuwa wapi jamani? Yaani nimekusubiria sana mama yangu, mwanao na matatizo. Mwantumu aliongea huku akiwa bado kamkumbatia mama Pili aliyekuwa akikwepesha mkoba wake usipokelewe na Pili. Ah, Pili, acha maana ngoja niingie kwanza ndani. Mwantumu mwanangu, nisamee ila nimekuja sasa. Kwanza hebu ngoja niingie ndani kisha nakuja, sawa eh? Alimwambia na kwenda ndani kuweka vitu vyake. Alitoa kibuyu kwenye mkoba na kuhakikisha amekihifadhi vyema mahali ambapo aliamini hatofika mtu. Kisha alitoka nje na kuwakuta wanaye wanachambua mboga. Mabinti zangu hao mafundi katika upishi jamani. Aliongea huku Mwantumu akijisogeza karibu yake na kumkumbatia. Mwantumu, unapenda kudekezwa wewe kama litoto jamani. Pili aliongea. Ah, sio kosa lake. Sema kalelewa na bibi yake, ndio maana akazoea kulelea miguuni kwa baba yake. Ah, sawa. Lakini mama, ujue mimi nipo njia panda. Yaani hapa nilipo na matatizo kibao na yananiandama. Ona kwanza hizi alama hapa. Mwantumu aliongea huku akimuonyesha alama za mwili wake, namna alivyochafuliwa na kipigo cha mkanda wa baba yake bila sababu maalum. Hadi mama Pili alishtuka. We Mwantumu, baba yako ndo amekupiga hivi? Kwanza mbona sikujua kuwa kama unaye baba? Kwa sababu natamani na hata nisingewahi kuwa naye mama. Unakumbuka kuna kipindi niliwahi kwenda mjini? Sio siri, nilijuta kuzaliwa naye. Maisha niliyokuwa naishi yani alinifanya ni wasifu kwa unyanyasaji wao wa nguvu. Mwantumu alizidi kumweleza matatizo yake. Mwisho alifikia mada ya kuhusu kuondoka nao ili akaolewe na mtoto wa bosi wake au akae ili aikubali posa mjukuu wa mzee Diwani. Hapo mama Pili kwanza alitafakari. Alitamani amruhusu Mwantumu aondoke zake akaolewe huko mjini ili binti yake apate mwanya wa kuolewa na mjukuu wa mzee Diwani. Lakini bila kujua kwamba hapo kila mmoja anafatwa na mtu wake. Mwantumu anafatwa na Faris huku Pili akifatwa na Haji. Ila aliona endapo Mwantumu ataondoka na kwenda kuolewa huko mjini, vipi kuhusu kazi aliyopewa na mganga haitotekelezwa, na hilo itakuwa tatizo kubwa sana kwake. Kwa hiyo mwanangu, kwa maisha unayopitia kwa huyo baba yako na mama yako wa kambo, mimi sikushauri uende huko kwa sasa, na usikubali kuolewa bila kumtambua. Bora uwe mvumilivu tu na posa mjukuu wa mzee Diwani. Haijalishi umpende, kikubwa yeye anakupenda, atakuvumilia. Mama huyo aliongea na kumvunja moyo Mwantumu kabisa, maana alihisi labda anamuelewa na kutafuta njia nyingine tofauti na yeye kuolewa na Faris. Mama, hamna njia nyingine kabisa, labda hata nitoroke. Alafu ruke mkojo ukanyage kinyesi, si ndio mwanangu? Mwantumu hakuwa na jibu Zaidi aliaga na kuinuka aondoke zake, maana sasa usiku ulikuwa ukiwadia. Alimwaga Mama Pili kwa kumbato la huba. Mwisho alianza kutembea huku akielekea nje ya nyumba hiyo kabisa, huku Pili akimsindikiza. Siku hiyo ilipita na usiku huo wa mawazo mengi kwa Mwantumu asielewe afanye nini ulipambazuka na kugeuka asubuhi. Siku hiyo mvua ilikuwa ikinyesha, ilikuwa nikinyesha tu kiasi fulani hivi huko nje. Mwantumu aliambiwa akae chumbani kwake na bibi yake, maana alipewa taarifa ya ugeni wa heshima nyumbani kwake. Ugeni ambao mwanae aliupinga, ila kwa lazima yake ilibidi akubali. Lakini mama, nimeshakuambia kabisa Mwantumu anatakiwa akaolewe na mtoto wa bosi wangu. Tuwezaje kupokea wageni wanaoleta posa kuja kumwoa binti yangu? Hebu kwenda huko bwana. Unataka kumwozesha ama unataka kwenda kumuuza mjukuu wangu? Unadhani sielewi? Umuozeshe kwa mtoto wa bosi wako ili uzidi kufaidika, si ndio? Ah, umeona sasa mama ulivyo. Mimi nafanya hivyo kwa mustakabali wa maisha ya binti yangu, ila kwako wewe unaona kama namfanya kwa bidhaa, si ndio? Wakati wakizidi kuzozana, Mama Pili pamoja na mume wake waliwasili na kuingia ndani, maana Bibi Mwantumu aliwaita kama wazazi wasaidizi wa Mwantumu. Walimsalimia na Babu Mwantumu pamoja na mke wake, kisha akazidi kutumia vinywaji huku hadithi zikizidi kumiminika. Mwantumu akiwa chumbani kwake pamoja na shoga yake Pili, simu yake iliita na haraka akaiwahi, huku akijiuliza atakuwa nani mpigaji. Kama huwezi kujua anayepiga simu kama hujapokea simu na kumuuliza ye ni nani. Aliongea Pili na kumfanya Mwantumu apokee bila matatizo. Halo, aliongea Mwantumu huku akisikiliza sauti ya mpigaji. Halo Mwantumu. Sauti nzito ilisikika kutoka upande wa pili wa simu aliyoipokea Mwantumu na kumfanya abaki ameduaa. Kisha alimhoji kwa upole sana baada ya kugundua ni mwanaume. Ndiyo, ni mimi Mwantumu, we nani? Alihoji huku Pili akimgeuzia macho, maana huo ustaarabu ulizidi kipimo. Mwantumu, tafadhali naomba kuongea na wewe hata kidogo tu, usikate simu nakuomba. Alipoongea hivyo, ghafla Mwantumu mwili wake ulisisimka na kujikuta anakosa balance. Alikaa kitandani baada ya kugundua aliyempigia alikuwa ni Faris. Faris, Mwantumu aliita na kumfanya Pili atabasamu na kusogea karibu ili Mwantumu aongee na Faris bila kupoteza wakati. Alianza kumpa ishara atulie. Mwantumu alimwangalia Pili na kutulia kweli. Mwantumu, Faris aliita. Na kusikiliza. Aliongea akiwa serious, kumaanisha bado hajasahau kitendo alichofanyiwa. Hii ilimnyima Pili raha, maana aliona Mwantumu ana kisirani sana kwa Faris bila sababu. Najua bado una hasira, ila nakuomba usikatee posa yangu. Aliongea Faris kwa ustaarabu sana. Sauti yake ilimfanya Mwantumu atulie huku akitafakari kuhusu Faris ambaye amemtia jeraha la maisha na kubaki akimganda kumuhitaji kama udi kwenye uvumba. Je, Mwantumu atafanya maamuzi gani mara baada ya kupokea simu ya Faris? Hii ni episodi ya 3 na ndipo tunapofikia mwisho hapa. Tukutane katika episodi ya 4 ili kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea katika simulizi nzuri iitwayo Mwanamke Panzi. Na kumbuka tayari uchawi umeshaanza kujihusisha katika matukio haya. Je, uchawi wa Mama Pili utafanikiwa ama utawageukia? Mimi na wewe hatufahamu. Sina la ziada. Mtunzi ni Sumaiya Mwendo. Niliyekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika episode ya 4. Bye bye. Karibu katika episode hii ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo Mwanamke Panzi. Katika episode ya 3 tuliona ya kwamba Mwantumu bado yuko katika mtihani mkubwa wa kukubali ombi la Faris kuweza kumwoa. Je, atakubali? Karibu sana. Langu jina ni Lucas Lumbasi. Kingine Mwantumu alihoji. Na unaendeleaje? Faris alihoji. Haikuhusu.
Kama huna jingine, hebu futa namba yangu na usiwahi tena nitafuta, kwa sababu hata posa yako sitaipokea. Aliongea Mwantumu na kumfanya Faris aheme kwa sauti. Tafadhali nisamehe, alimwambia huku Mwantumu akimkatia simu na kisha akaitupia kitandani. Bila kupoteza muda, alijikuta akianza kulia na kulalia mto uliokuwepo kitandani. Pili alimwangalia sana rafiki yake na kubaki akijiuliza maswali mengi kuhusu yanayomsibu. Imekuwaje yeye na Faris kuwa kwenye mgogoro mzito ambao unamfanya Mwantumu awe mgumu kiasi hicho? Na hiyo ya Faris kumpenda, mbona Mwantumu hajamwambia tangu awali hadi alipoambiwa na Haji? Ilibidi amsogelee Mwantumu kwanza na kuanza kumbembeleza nyamaze, kisha alimtaka amwambie ni kipi kilijiri kati yao. Mwantumu jamani, hebu acha kulia basi. Acha kulia na unieleze kuna nini ambacho alikutendea kiasi kwamba ni kila ukimsikia unakasirika sana. Naomba unisamehe Pili. Maishani mwangu sijawahi kuficha chochote, lakini kwa hili acha tu libaki kuniumiza tu. Acha. Mwantumu alijibu huku akilia kabisa. Sawa. Kama hutaki mimi sitakulazimisha, lakini naomba usilie nikiwepo. Utafanya na mimi nijihisi yani ndo mbaya kwako. Naomba unyamaze. Pili alimwambia Mwantumu ambaye alijitahidi aache kulia. Upande wa sebuleni wageni walikuwa tayari wamewasili hapo na tayari mzee Diwani alikabidhi barua iliyoletwa na kupokelewa. Walizungumza machache wazee hao na mwisho waliafikiana na kuaga waondoke. Ila mzee Diwani alizungumza machache kabla hajaondoka. Hakikisha Bi Mwantumu tafadhali halazimishwi kuolewa, mwache liwe chaguo lake. Aliongea mzee Diwani. Mjukuu wangu sio mtu wa kuchaguliwa kitu. Kila jambo analifanya kwa maamuzi yake mwenyewe. Wala usihofu mzee Diwani. Bibi aliongea kwa kujiamini huku akitambua kabisa kwamba mwanaye hafurahishwi na hilo, ila anajilazimisha kutabasamu. Wageni waliondoka na kwenda zao, huku mzee Diwani akitoa simu na kumpigia mjukuu wake ampatie taarifa alizonazo. Usiwe na shaka mjukuu wangu, unachotakiwa kwa sasa ni kujituliza na kusubiri binti apoe ili aweze kufanya maamuzi sahihi ya maisha yake. Babu, unahisi maamuzi sahihi kwake nitakuwa mimi? Ana sielewi mpaka sasa hivi, yani kama ataniamini tena. Wewe usiwaze. Hapa cha msingi tusubiri majibu ya posa yatoke, ndio tutajua kipi kifanyike. Faris alikubaliana na babu yake, lakini hakuwa na uhakika sana na majibu atakayoyapata. Wakati huo alikuwa akiongea na simu akiwa pembezoni tu mwa jiji la Dar es Salaam, akiwa ni mwingi wa mawazo, na alienda eneo hilo akiwa na adhima ya kutuliza akili yake, maana kazi zilimlemea sana. Ah, Mwantumu, sijui umenipa nini hadi nakuwaza namna hii. Najikuta kilema wa mawazo kila nikikumbuka nilichokutendea, ila bado nahitaji kuwa karibu yako. Alijiongelea na kurejea kwenye gari yake, kisha akaiondoa eneo alilokuwepo. Turudi upande wa Mwantumu, alikuwa akiagana na Pili baada ya muda mwingi kupita, ila alimuuliza swali kabla Pili hajaondoka. Lakini Pili, imekuwaje kwa kubaliana na swala la mimi kuletewa barua ya posa na kunishawishi nimkubali Faris wakati bado sijatimiza miaka 20? Na wewe bado hujampata wa kukuoa? Swali lake lilimfanya Pili acheke kwanza, kisha akarejea kitandani na kumshika mkono Mwantumu. Muone. Sasa basi acha nikwambie ukweli wangu na mimi. Si unamfahamu Haji? Si ndio mdogo wake Faris? Namjua. Basi ndio huyo huyo. Hivyo ushangai kwa nini nakulazimisha uolewe na Faris? Kwa hiyo kumbe wewe na Haji. Mwantumu kabla hajamaliza kuongea Pili alimziba mdomo. Usiongee sana bwana, mama atasikia. Mama ananifuatilia sana na mimi sitaki ajue chochote mpaka siku mwafaka. Na hapo ni mpaka Haji akirejea huku tena. Pili alimwambia Mwantumu. Mwantumu akajikuta na furahi na kumkumbatia kwa shangwe akiamini urafiki wao ni mzuri zaidi. Yaani da, siamini jamani. Hapo sasa sitakuwa na pingamizi kumkubali Faris, japo simpendi, lakini kikubwa nitakuwa na wewe. Mwantumu aliongea akiwa na raha moyoni kwa sababu aliamini akiwa na Pili hakuna kitakachoharibika. Hatimaye Pili aliaga na kuondoka akimwacha Mwantumu mwenye furaha. Mwantumu akiwa na furaha chumbani kwake, alisikia mama Pili akiaga na kuondoka pamoja na familia yake. Kisha bibi yake aliingia chumbani na kumkumbatia kwa furaha isiyo na kikomo.
Bibi, hivi kweli unafurahia kutenganishwa na mimi? Mwantumu alimhoji. Hapana bibi, sifurahishwi kutengwa na wewe, isipokuwa furaha yangu ni kwa sababu natimiza ahadi niliyompa mama yako, kukulea ukakua hadi kufikia wakati wa kujitegemea. Bibi yake alimwambia hivyo. Bibi, unaongeaje hivyo? Vipi kama nikamkataa huyo kijana mwenyewe? Kwanza siku yenyewe ya kwanza sikumpenda bibi, maana nilianza kuona mabaya yake siku namuona. Nafahamu mjukuu wangu, lakini hivyo ndo namna binadamu tulivyoumbwa. Tena shukuru Mungu kwa sababu mabaya yake uliyoona siku ya kwanza, lakini bila shaka mazuri yake yanatoka ndani ya nafsi yake. Ah, bibi, acha kurahisisha tu. Yule kijana sio mwema hata kidogo. Mjukuu wangu usikatae, kwa sababu ukikataa kuolewa na mjukuu wa diwani, basi tambua utateseka sana, maana baba yako na mke wake mwenye tamaa hawataacha kukulazimisha kuolewa na mtu wao. Natambua kama ukiongozana nao maisha yako yataenda kuwa mabaya sana, na mimi sipo tayari kwa hilo. Naomba unielewe. Mwantumu alijisikia vibaya sana kwa kauli hiyo kutoka kwa baba yake. Alijikuta hata chozi likimshuka na kumuuliza bibi yake, "Hivi bibi, kwa nini baba ananichukia namna hiyo? Au mimi sio mtoto wake wa kumzaa?" Mjukuu wangu Mwantumu, swali gani hilo? Kwani huoni unafanana mimi? Na kama ungezaliwa kiholela holela basi ningekubaliana nawe, lakini ulizaliwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo usione mawazo mabovu mjukuu wangu. Itabidi kwa sasa ukaipambanie furaha yako, sawa mjukuu wangu eh? Bibi yake alimwambia huku akiwa kamlaza mapajani kwake anambembeleza kwa kumpapasa nywele. Mwantumu alijikuta akikumbuka uzuri kidogo wa Faris. Kabla ya kukumbuka ubaya wake alitabasamu. Ulikuwa sahihi bibi. Kila upande mbaya wa nje basi kwa ndani yake lazima kuna upande mzuri. Yule kijana ana tabia mbaya sana, hadi sielewi nimweke kundi gani. Lakini mpaka kaamua kukuoa, nafahamu ni kipi kinaendelea. Mimi sio mtoto. Anakupenda, kwa hiyo huo ni uzuri tosha. Usimfikirie kwa ubaya wake tu, hebu mfikirie na kwa mazuri yake pia kuanzia sasa hivi. Bibi aliongea na kumfanya Mwantumu atabasamu. Ni wiki mbili zilipita, baba yake Mwantumu aliondoka na kumwacha mke wake pamoja na wanaye ambao walikuwa likizo. Sasa lengo la kumwacha hapo ni kuhakikisha anamshawishi Mwantumu kwa namna yoyote ile asikubali kuolewa na Faris, na wafanikishe lengo lao la kumwozesha kwa kijana wa bosi wake, jambo ambalo bibi Mwantumu hakulipa nafasi. Siku hiyo ilikuwa ni njema sana kwa Pili, maana ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Sio tu kwake, maana ndio siku ambayo majibu yalikuwa yamerejeshwa kwa Faris na kutambua kuwa Mwantumu kakubali kuolewa naye. Hivyo ilikuwa ni furaha kwa wote wawili. Japo Mwantumu bado hakuwa akamsamehe Faris, isipokuwa alikubali kwa kuwa alijua kabisa baada ya yeye atakayefuata ni Pili, hivyo watakuwa pamoja kwa mara nyingine. Na isitoshe bibi yake alimsisitiza ili asije kuingia kwenye mtego wa baba yake. Heri ya kuzaliwa mpenzi wangu, Mwantumu alimwambia Pili wakiwa kisimani wanateka maji. Asante mrembo. Alafu kwa nini unakuja kwenye maji wakati tayari we mchumba wa mtu? Nimeanza maswali yako sasa. Haitakuwa ajabu nikakubali uchumba alafu eti ghafla ni ukatae. Mtu mwenyewe hata siwasiliani naye. Mwantumu, kwa hali hiyo inaonekana kabisa alikukosea pakubwa japo anakupenda. Na kwa ninavyofahamu lazima alimsema vibaya marehemu mama yako, ndo maana una hasira naye sana eh? Pili aliongea hivyo akijua hivyo kwa sababu hilo ndo huwa kosa kubwa sana kwa Mwantumu katika maisha yake yote. Ila haikuwa hivyo. Hilo lilimpa Mwantumu kutabasamu, maana kama Pili angejua kitu gani katendewa na Faris, sidhani kama hata angemshauri aolewe naye. Mwantumu alimwangalia Pili bila kumpa jibu zaidi, alishia tu kutabasamu. Mama Pili alikuwa bado hajafahamu anayekwenda kumwoa ni nani. Na kwa kuwa aliona ukaribu wa Haji na Pili siku kadhaa nyuma, hadi akahisi labda moja kwa moja huenda ni Haji. Hiyo ilimpa hasira zaidi, ila shida yake ni Mwantumu kuolewa na mjukuu mmojawapo wa mzee Diwani, ili hali binti yake bado yupo tu. Usiku huo aliona isiwe taabu, alimuita binti yake Sebleni azungumze naye. Ndiyo mama, Pili aliongea. Sasa Pili, kama ni miaka 20 tayari umetimiza, na kama ni Mwantumu tayari kachumbiwa. Vipi kuhusu wewe mwanangu? Mbona unajisahau sana? Mama, kwa nini mama yangu napenda kulizungumzia hili swala?
Mara nyingi nakwambia kama muda ukifika, mbona nitaolewa tu mama. Alafu isitoshe mama, mtu haolewi kwa kutaka yeye, ni mipango ya Mungu. Kwa mwanzo mimi sikuwa nimekuwa vizuri kiasi cha kuwa eti mke wa mtu, na hata sasa mama yangu, au umenichoka? Sijakuita hapa tulumbane Pili. Isipokuwa nakwambia kama mwenzako ambaye ulikuwa ukimpenda sana amekubali kuolewa, kwa nini usiwe wewe? Hebu tafadhali niheshimishe basi mama yako. Maana imekuwa mara nyingi unazungumziwa vibaya kuwa huna nyota ya kuolewa. Sasa mimi kauli hiyo inaniuma sana. Ah, mama, hebu achana na hiyo kauli lakini. Alafu kumbuka mwanao nishasema sifanye kitu kumfurahisha mtu. Haswa naangalia furaha yangu mwenyewe. Kama nimeweza kujisimamia hadi sasa, sina budi kuendelea kujisimamia mpaka pale ambapo wakati wangu utafika mama. Mama, nielewe. Siwezi kuolewa kiholela holela tu kama walivyo mabinti wengine hapa kijijini. Mimi ninachotaka ni kuwa na subira tu ili nimpate mume aliye sahihi kwangu. Hebu naomba unipe muda mama. Pili aliinuka kwa hasira na kuelekea chumbani kwake. Akajitupia kitandani ambapo alikuta simu yake ikiita. Alishika na kuona anayempigia ni kaka yake. Kwa hasira alizokuwa nazo alishindwa kuipokea zaidi, alitoa sauti na kuiweka mbali naye kabisa. Asubuhi iliyokuwa ikipendeza kwa mwangaza mwanana jijini Dar es Salaam, pilika pilika za watu zilizidi kupamba moto. Na katika mtaa mmoja hivyo kifahari sana, kuna nyumba moja iliyokuwa imejitenga peke yake. Katika nyumba hiyo kuna kijana alionekana akiamshwa kitandani kwake. We Kato, sauti ya mwanamke wa makamo iliita na kumfanya Kato ageukie pembeni, kisha akavuta shuka lake vyema na kujifunika. Umeona sasa bibi? Yaani huyu sio kuamka hivi hivi, aliongea binti mdogo wa miaka 8. Alikuwa akashika ala mkononi ambayo aliiwasha na kusogea mahali Kato alikuwa akageukia, kisha akamwekea alamu ile sikioni. Kato alisikia hasira na kuanza kunyosha mkono wake ili aishike alamu aizime aendelee kulala. Kato, kama huwezi kuamka na kumwagia maji sio muda. Ah, bibi na wewe. Mimi nimechelewa kulala afu nawahi kuamka. Hii sio sawa jamani. Ah. Alilalamika kisha akaamka kwa kulazimisha. Baada ya kuamka alikaa kitandani huku akikuna kichwa chake. Umeona sasa kama sio ukali hakuna mtu ambaye angeamka hapa bibi. Aliongea binti wa miaka 8. Marina, sipendi uchonganishi ujue. Kijana yule aliongea na kuinuka kuelekea bafuni. Tukiachana na huko turejee kijijini. Siku hiyo Pili aliamka na kukumbuka kabla hajalala alipigiwa simu na kaka yake, hivyo akachukua na kuanza mtafuta haraka. Ni ujinga wangu tu. Hasira zangu zilisababisha nishindwe kuongea naye. Alipiga simu ambayo iliita bila kupokelewa, akaona apige tena. Alipiga na kupiga ila haikuzaa matunda. Aliweka simu pembeni kisha akaamka kujiandaa haraka sana. Baada ya kujipanga na kujiweka sawa, alifika sebreni, akawasalimia wazazi wake wakinywa chai, kisha akachukua kipande cha mkate na kutoka nje mbio. Pili, ungekaa ndo utumie chai, mama yake aliongea. Hapana mama, Mwantumu atachukia na leo kama unavyojua ni siku yake muhimu, lazima niwe karibu yake, alijibu akiwa anamalizia kuvaa viatu vyake mlangoni na kuondoka hapo haraka sana. Baba yake alikuwa akifurahia hali ile huku akitabasamu tu hadi mama Pili ikabidi amuulize, sasa kipi kinakufurahisha? Ni kuona namna gani binti yangu anaufurahia urafiki mwema. Unajua ni ngumu sana kupata urafiki kama wao katika maisha haya mke wangu. Ni kweli kabisa. Ndio maana anakuwa mkaidi hata kwa mama yake. Mama Pili alimjibu mume wake ambaye alibaki kumcheka na kuendelea kunywa chai. Mwantumu alikuwa na uoga wa hali ya juu chumbani kwake huku akiona kila kitu ni karaha machoni pake. Alikuwa anakaa na kusimama na kuzunguka bila kuelewa shida yake kuu haswa ni ipi. Aliingia Pili haraka na kumshtua. Unafanya nini? Mwantumu alipomuona baada ya mshtuko, aliwahi kumkumbatia Pili huku akimwambia, sitamani kumuona kabisa. Sio siri, sitamani kumuona Farisi. Niambie nifanye nini? Mwantumu alimwambia Pili huku akiwa hajui ni kipi afanye. Sasa itakuwaje? Na inawezekanaje ukatae kumuona wakati leo ni siku yenu? Namaanisha ni siku muhimu kwenu, siku ya uchumba. Sasa unataka ukataa kuvishe pete? Pili, ndio maana nakwambia mimi nipe mbinu bwana. Kiukweli nahisi kabisa yani nikimuona basi yani itanifanya nivuruge mambo. Kwa hiyo kama inawezekana mnipe basi utaratibu nifanye kitu gani ili nisionane naye.
Lakini kwa nini Mwantumu? Kwani Faris alikufanya nini? Na kama unamchukia kiasi hiki, utaweza vipi kuolewa naye sasa? Pili, mimi hata sielewi yani. Kikubwa yani situmbukie kwenye mtego wa baba yangu mwenyewe. Alimjibu Pili huku akisubiri taarifa kutoka kwa Pili kipi afanye. Sasa huku nje shamra shamra zikiwa zikiendelea, wapambaji wa ukumbi waliandaa ukumbi vyema kwa ajili ya uchumba. Lakini mamdogo, mama yake wa kambo na Mwantumu hakuwa na furaha kabisa. Alikuwa akijiuliza ni kitu gani afanye ili amzuie Mwantumu asichumbiwe na mwanaume huyu aliyemtolea posa. Aliwaza na kuwazua, mwisho alipata jibu. Alisogea eneo ambalo ukumbi ulikuwa ukizidi kupambwa, akaomba atoe msaada, ila akakataliwa na wananzengo kwa kudai yeye ni mama shughuli, kwa hiyo hafai kujishughulisha na hayo mambo. Alichokipanga kilifeli, ila akiwa hapo kuna taa zililetwa kwa ajili ya kunakilisha ukumbi, yani uwe na mvuto zaidi. Alipata wazo na kuangalia ni maeneo gani watafungia ili kama ikiwezekana asababishe shoti, mambo yakiwa yanazidi kunawiri. Basi upande wa Faris alikuwa kwa babu yake pamoja na mdogo wake Yakubu. Alikuwa akiangalia picha Mwantumu na kubaki akitabasamu tu. Hali hiyo ilimfanya mdogo wake kupagawa, maana ni kipindi kifupi sana kaka yake amebadilika na kuwa mtu mpya, sio mtu wa hasira tena, amekuwa mpole na unaweza kumfanya mfano wa kuigwa. Yakubu alijikolesha ili kaka yake akumbuke uwepo wake. Faris alishtuka na kumgeukia mdogo wake kisha akamhoji. Bado uko hapa? Ndiyo, kwani nilikuwaga naondoka? Unajua dogo, huwezi nielewa katika hizi siku chache, yani nimejikuta ni tofauti sana. Sasa sijui ni kwa sababu naenda kuoa. Anyway, ukikuwa na wewe utanielewa. Faris aliongea maneno ambayo hayana maana kabisa kwa Yakubu. Hapana, ni sababu umechanganywa na mtoto wa kijijini. Yakubu aliongea hivyo. Yawezekana. Lakini kiukweli nimemiss sana, yani natamani hata kumuona. Kwani huwezi kumuona? Nitumie ujumbe, mwambie ajiibe muonane, ila usibaki kukaa kimya tu, mwisho utakufa na stress bwana. Yakubu, natamani hivyo. Lakini sio tu kumuona, yani hayupo tayari hata kuongea na mimi. Sasa kumuona na muonaje? Hey, haongei na wewe Faris. Ila sioni ajabu, maana bado ni binti mdogo, kwa hiyo lazima uende naye taratibu, bila hivyo utabaki umuelewe. Ila usijali, nitafanya utaratibu uonane naye kabla ya uchumba au hata kuongea naye. Yakubu alimwambia kaka yake kisha akatoka nje. Sasa Mwantumu kama alikubali posa yangu, kwa nini akatai simu yangu kupokea? Alafu isitoshe ameniblock kabisa da. Navumilia yote haya kwa sababu nilikukosea, ila bila hivyo sijui hata ningekufanya nini. Alijisemea Faris na mwisho alitoka nje kuendelea na maandalizi mengine. Upande wa Mwantumu na Pili, alikuwa tayari kamwandaa vyema rafiki yake. Kwa kuwa ni rafiki yake, basi alihakikisha kampa nafasi ya upendeleo bila kubania kipodozi chochote kile. Alimremba na kumrembua kiasi kwamba Mwantumu alijihisi kupendeza kabla hata ya kujitazama kwenye kioo. Majira yalisogea huku maandalizi yakikamilika taratibu sana. Kwa mama Pili ilikuwa ni jioni na ndio muda ambao alikuwa akijiandaa vyema ili atoke kuelekea kwenye shughuli. Alikuwa hana raha, maana alitamani iwe siku kwa ajili ya binti yake na sio huyu binti mwenye mikosi. Ila alitabasamu baada ya kukumbuka na jambo lake alipewa na mganga siku za hivi karibuni. Haraka sana alisogea na kuchukua kibuyu chake mahali ambapo alikuwa amekificha, akakiweka mkobani akiwa mwenye furaha sana. Sasa hasira za muda mrefu zitaondoka. We binti mwenye nuksi, ulijifanya rafiki wa mwanangu huku ukiwa mwenye bahati zaidi yake. Na mimi kama mama siwezi ruhusu furaha hiyo iwe kwako peke yako, huku mwanangu akiwa mchachu wa furaha na mafanikio. Kwanza, kwa nini ni wewe uzaliwe mwenye nyota kali kuliko mwanangu Pili? Alijiongelea mama Pili kisha akafungua mlango na kutoka chumbani kwake akiwa na mkoba wake. Msafara wa Faris na babi yake uliwadia katika ukumbi mdogo sana kwenye nyumba ndogo ya kimaskini, yanamaanisha kwa kina Mwantumu. Faris alipotazama nyumba ile, alikumbuka siku ambayo Mwantumu alitoka nje akipigwa na babake mzazi, huku mama yake wa kambo akichochea mambo mengine yasiyo mazuri kwa Mwantumu.
Alibaki kusikitika kwa sababu ni maisha ambayo hayakumfurahisha. Alijikuta akihisi mateso Mwantumu kifuani kwake. Walikaribishwa vyema na kuonyeshwa sehemu yao ya kukaa, na aliyekuwa akiwakaribisha ni mama wa kambo wa Mwantumu. Alitabasamu baada ya kuona dhamira yake inaenda kukamilika, huku akiangalia nyaya za taa. Yakubu alikuwa akitafuta mbinu ya kumfanya kaka yake akutane na Mwantumu kabla ya kuanza swala la uchumba, ila haikuwezekana kwa sababu hakupata mtu wa kumwagiza. Shit. Sasa nifanye kipi? Kaka ataishia kuniita tu Ruza. Tena ataniita Ruza kila siku kwa sababu hakuna kitu naweza mimi. Akiwa anaongea hivyo, alimuona Pili akiwa kaongozana na Warda wametoka ndani. Haraka alimwahi Pili na kumsimamisha. Pili baada ya kumwona Yakubu alitabasamu huku akiamini kabisa atakuwa shemeji yake wa baadaye. Ah, samahani, nimekuzuia kuendelea safari yako. Najua lazima utakuwa na jambo tu. Ndio ninalo. Ongea. Ni kaka Farisi. Kaka Farisi alitamani kuonana na bi harusi wake kabla hawajavishana pete. Kwa hiyo kama unaweza fanya basi mpango wa kutane, maana amesema hawapo sawa hata kimawasiliano, hivyo alitamani wazungumze. Pili alimwangalia akakumbuka kitu ambacho amepanga yeye na rafiki yake, hivyo akamwahi kwa kumjibu. Samahani bwana shemeji, ila mwambie kaka yako ombi lake limekataliwa. Pili alijibu na kuanza kuondoka taratibu. Unamaanisha nini? Limekataliwa? Ah, usio hivyo basi. Ujue kakaangu anateseka sana kwa kujihisi mwenye hatia muda wote kwa kosa ambalo kamkosea Mwantumu jamani. Mimi sifahamu, wewe ila kamwambia tu hivyo bibi harusi wake hayupo tayari kuonana naye kwa sasa. Ila Yakubu alitega sikio kwa makini kuielewa hiyo ila. Ila sasa baada ya uchumba, mwambie baada ya uchumba nitawaibia muda wake pamoja wazungumze, hivyo asihofu. Aliongea Pili na kumfanya Yakubu atabasamu huku akishukuru sana. Jamani asante, asante sana. Hilo ni wazo zuri. Yakubu alijibu na kuondoka huku akimwacha Pili kwenye tabasamu nene akimfikiria rafiki yake. Una bahati sana Mwantumu shogangu. Nahisi kama ukiolewa na Faris yani utaishi ukinyenyekewa kama malkia. Kwa nini unasema hivyo? Kwani huyo mume wake ni mfalme? Warida alihoji. Ni zaidi ya mfalme. Kwa hiyo nitakuwa mdogo wake malkia na shemeji wa mfalme? Alijibu Warida huku Pili akimwitikia. Hatimaye wakati uliwadia, Mwantumu akiwa na presha nyingi chumbani kwake, aliwasili Pili na kumfunua mtandio uliokuwa umempa uzio usoni. Alishangaa baada ya kuona jasho jingi ambalo lilivuruga makeup yake. Mwantumu, nini hiki sasa? Nimekuwekea hadi kiyoyozi cha betri ili makeup yako isiharibike, lakini wewe umeruhusu mijasho ikutoke na machozi juu jamani. Pili, sielewi, yani mimi naogopa mno, nahisi kama kuna bali itanikuta Pili. Mwantumu, hebu acha uoga na wewe. Ukiendelea kuwa hivi mimi nakutoa mtandio, na hii itasababisha sasa umuone Faris na yeye akuone. Hapana, usifanye hivyo Pili. Kwa sasa nakuahidi nitajituliza kabisa, yani natulia. Pili alimwangalia na kujikuta kitabasamu na hatimaye alianza kumrekebisha tena na kuhakikisha anakuwa vizuri zaidi. Wakati huo walianza kuitwa na kuambiwa kuwa wanahitajika ukumbini. Faris macho yake yote yalikuwa mlangoni akisubiri Mwantumu atokee, huku akijiuliza atatokea vipi ama kwa staili gani, huku mdogo wake akimwambia tulizane. Muda huo mamdogo alisogea karibu na eneo ambalo nyaya za taa ziliunganishwa. Akawa anamsubiri tu Mwantumu atokee. Akifika tu kumbini na kupokelewa na bwana harusi wake, basi afanye jambo. Lengo ni kuvuruga uchumba usifanikiwe. Wakati Mwantumu anatolewa nje, Mama Pili alimuona akajikuta akigeuza macho yake pembeni kwa kero iliyomjaa moyoni na namna watu walikuwa wakipiga vigeregere. Sasa wakati anageuza macho, alihisi kama kuna mtu kajibanza nyuma ya ukumbi wa sherehe. Hii ilimtia shaka, hivyo akawa anasogea taratibu kumuona mtu huyo. Huyo atakuwa nani na anafanya nini hapo? Mama Pili aliwaza, maana muda huo tayari ni usiku, japo sio usiku sana, ila kijijini giza huwa linachukua nafasi kubwa sana kutokana na uhaba wa umeme kwenye nyumba za watu ambao hawajavuta. Mwantumu taratibu alisogezwa akiwa kasindikizwa na rafiki yake Pili pamoja na mdogo wake Warda. Walimfikisha sehemu husika ambayo alitakiwa kukaa. Faris alikuwa na shauku kubwa sana ya kumuona, hivyo alijikuta akitamani kumfunua ushungi aliofunikwa akazuiliwa na mdogo wake.
Tulia bro, usiwe na papara bwana, huyu ni wako. Yakubu aliongea, Faris akawa katulia. Sasa ulipokuwa amesimama Faris pamoja na Mwantumu, kulikuwa na meza ambayo imeandaliwa hususan kwa ajili yao. Sasa chini ya meza kulikuwa na nyaya zilizochomekwa kwenye beseni la maji, na beseni hilo lilifungwa kamba ili kama nyaya zikigusanishwa tu basi livutwe na kuleta madhara kwa wawili hao. Na huo ndio ulikuwa wakati sahihi wa mamdogo kufanya kazi yake, maana aliona akichelewa anaweza haribu kila kitu na mwisho watu akachumbiana. Akiwa anahangaika kusababisha mambo baada ya kufanikisha kuchomeka nyaya zake kwenye betri la sola lililokuwa likiruhusu mwanga katika sehemu zote za ukumbi, alijua hapa tayari shoti ishatokea. Kilichopo ni kuvuta kamba ili majanga yatokee. Sasa ile ameshika kamba vyema aivute, alishuka begani na kushtuka huku akiachia kamba haraka na papara juu. Kuna nini? Alihoji na kugeuka. Alishangaa baada ya kumuona Mama Pili nyuma yake akiwa kamwangalia kwa jicho la ukali. Ha, we naye mbona unaangalia hivyo? Alijiulizisha huku akiinuka kuashiria hakuwa akifanya chochote. Hakuna kitu isipokuwa hili sio eneo sahihi kukaa wewe mama shughuli. Twende tu ukumbini. Mama Pili alimwambia huku akichomoa zile nyaya kwenye betri. Mamdogo kwa kuwa hakuwa na cha kujitetea, ilibidi amtii Mama Pili huku akiwa na hasira kuharibiwa mpango wake. Baada ya kurejea ukumbini, walikaa kuona sherehe ikiendelea taratibu. Na hapo ndipo muda wa kuvishana pete uliwadia. Ikabidi bwana harusi akae standby kwa ajili ya zoezi hilo. Ila kabla ya hapo alitamani amuone Mwantumu kwa hamu zote, ila ilikuwa ngumu kwa sababu alikuwa akizuiliwa na mdogo wake. Kuwa mvumilivu bwana, aliongea Yakubu na kumpatia pete amvishe Mwantumu. Basi Mwantumu alitoa kidole chake huku akiwa kainamisha sura yake, hataki hata macho yake amwangalie Faris hata bahati mbaya. Ila kabla hajamvisha pete, MC aliongea na kumwambia Faris, "Bro, angalia usije ukawa umebadilishiwa na kupigwa za kichwa. Fanya ujihakikishie." Kauli ya MC iliwaacha watu hoi kwa kicheko. Ikabidi Pili asogee kisha akamnongoneza Mwantumu. Hatuna chaguo. Itabidi uinamishe macho yako usimwangalie, ila yeye itabidi akuone. Alimnongoneza kisha taratibu akamfunua mtandio kabisa na kusababisha watu wote wamuone Mwantumu alivyopendeza na kuanza kupiga vigeregere, maana ilionyesha dhahiri walitamani kumuona na wao, haswa bibi yake alikuwa mwenye furaha kupita maelezo. Ikawe heri kwako mjukuu wangu. Kwa wanafiki, Mama Pili na mamdogo wao walionyesha furaha ya kulazimishwa, maana hawakuwa wakiliafiki hilo jambo. Katika wote waliokuwa na furaha hakuna hata mmoja aliyemfikia Faris, maana alihisi kama mlipuko moyoni mwake. Hakutegemea kama Mwantumu ni mrembo kiasi hicho. Hiyo ilimfanya mkumbuke kutokea siku ameonana naye na baadhi ya matukio. Taratibu alimshika mkono kwa hisia sana, huku Mwantumu akiwa anampatia bila kusita, ila hakuthubutu kuinua macho yake kumtazama Faris usoni. Jambo hilo Faris aligundua, hii ikamnyima raha. Ila baada ya Faris kumvisha pete Mwantumu, pia alichukua pete na kumshika mkono Faris na kuanza kumvisha. Ila wakati akimvisha, alijikuta akikumbuka tukio ambalo Faris alimfanyia. Hiyo ikasababisha aanze kulia taratibu. Faris alipata wasiwasi na kuona anamnyima amani. Aligusa kwenye mfuko wa koti lake, akatoa leso kisha akamfuta machozi taratibu. Jambo hilo lilikuwa likiwapa raha watu na wakiona namna gani Faris alikuwa akimpenda Mwantumu. Kisha akamshushia mtandio wake ili azidi kutulia. Aliinama karibu yake kisha akamwambia polepole, "Nisamehe, haikuwa dhamira yangu kukunyima raha." Faris hakutaka jibu, alijiinua na kusubiri taratibu nyingine ziendelee. Kwa kuwa jukumu la kuvishana pete lilikamilika, msafara wa bwana harusi haukuwa na budi kuondoka. Ila wakati wanaondoka, Mwantumu alibakishwa ukumbini azidi kupewa husia kutoka watu wazima. Ndipo Pili aliinuka na kumfuata Faris ambaye aliondoka akiwa hataki, bado anatamani kuongea na Mwantumu. Alisimama kwenye gari na kuanza kuipiga mateke. Babu yake akamkuta. "Wewe utajiumiza bure bwana, mapenzi ndivyo alivyo." Mzee Diwani aliongea na kuingia kwenye gari yake kisha akaondoka. "Bro, usiwe na haraka. Shemeji ataletwa tu. Humoni pia rafiki yake yule pale?" Aliongea Yakubu na kumweka Faris standby. "Ah, hongera sana shemeji." Pili aliongea na kumfanya Faris aitikie huku akimwekea umakini.
Najua unajiuliza nimefuata nini, ila nimekuja kusaidia, nikukutanisha na Mwantumu mmalize tofauti zenu. Aliongea Pili. Kiaje sasa? Faris ilibidi aulize. Hapo Pili alimkonyeza Yakubu, kisha Yakubu akawasha gari na kuondoka akiwa mwenyewe. Faris hakuelewa, lakini ilibidi awe mpole tu. Baada ya hapo mambo yalikuwa mengi sana, na mwisho watu mbalimbali walianza kutoa usia wao huku akiongea yao. Ila mama Pili aliomba apatiwe nafasi ya upendeleo, maana Mwantumu ni kama binti yake. Katika hilo hakuna aliyempinga. Alisogea hadi walipokuwa wamekaa Mwantumu na Warda. Alimuomba Warda ainuke ili abaki yeye, wakati yote anaendelea mamdogo alikuwa akisonya tu. Mama, nashukuru sana, Mwantumu aliongea. Ah, haina haja mwanangu. Kwanza mimi ni mama yako. Lazima niwe karibu yako siku kama ya leo ili usiwe mpweke, alimwambia huku akitabasamu kama kweli kabisa anampenda Mwantumu. Ndipo aliushika mkoba wake na kufungua. Haraka akamkumbatia Mwantumu na kufanya kila mmoja asione kinachoendelea. Aliweka mkoba wake nyuma ya mgongo wa Mwantumu na taratibu akafungua kibuyu na kumdaka yule panzi aliyechomoka kwa papara. Alimsogeza hadi kwenye bega la Mwantumu kisha akanena maneno aliyoambiwa na mganga na kuongeza mengine yake. Na kutuma wewe panzi, uishi kupitia kivuli cha binti huyo na umfanye kuwa kama wewe, umfanye kuwa jamii yako. Yaani Aisha akirukaruka toka tawi moja kwenda jingine, toka jani moja kwenda jingine, mpaka mwisho wa kifo chake. Alinena maneno hayo kimoyomoyo, kisha akamwachia panzi yule akaanza kupaa. Kisha haraka akamrejea Mwantumu. Nafurahi sana binti yangu kuona umechumbiwa, aliongea huku akitoa machozi ya kinafiki. Mama, ni kweli, lakini yote ni kwa sababu ya ushauri wako. Bila nyie watatu maisha yangu hayana ukamilifu, Mwantumu alimwambia mama Pili, ambaye akili yake ilihama na kumuona panzi akizidi kupaa huku akitafuta mlango wa kutokea kumbini mle. Watu walikuwa wengi, hivyo ilikuwa ni ngumu kwa panzi kuponyoka. Ila mwisho alifanikiwa kuona mlango akawa ametoka. Hapo mama Pili alipata kupumua, ila ghafla pumzi yake ilikata baada ya kumuona kijana mmoja mrefu kidogo mtanashati akiwa kamshika panzi yule mkononi mwake. Jamani, habari zenu? Nimekuja kwa kuchelewa, lakini natumaini mama yangu yuko hapa, aliongea akiwa anamwangalia yule panzi anavyohangaika kuponyoka mikononi mwake, na mwisho alimwachia panzi akawa amepaa kwa uhuru kabisa. Jambo hilo lilimfanya mama Pili kufunga mdomo wake kwa mshtuko na mshangao, maana yule alikuwa ni kijana wake. Basi watu wengi walibaki wameduaa, maana wanaume walikuwa wameisha ukumbini na waliobaki ni wanawake. Licha ya hivyo, wanamtambua huyo ni kijana wa Mama Pili, ila huwa haishi hapo, mara nyingi sana yupo mjini. Mama Pili aliinuka akiwa na butwa, sio kwa sababu anamuona kijana wake baada ya muda mrefu, hapana, ni kwa sababu kijana wake kaingilia kazi, haswa alipomkamata panzi na kumwacha akaondoka kwa uhuru. Jambo hilo lilimpa uoga Mama Pili na kukumbuka maneno ya mganga, panzi huyo hakutakiwa kumgusa mtu mwingine. Maneno hayo yarejea kwenye ubongo wa Mama Pili, akajikuta anashika kichwa chake kwa butwa zaidi na machozi kuanza kumtoka mpaka watu wakaanza kumshangaa. Mama, mbona hivyo kwamba umenimisi namna hiyo? Aliongea kijana yule, na Mwantumu ilibidi asogee mpaka alipo kijana yule. Taratibu alimsalimia baada ya kumfikia. Salamu kaka Omari. Ah, Mwantumu mdogo wangu, hongera sana. Alimpongeza kwa tabasamu tele huku akimvuta kumkumbatia pia. Asante kaka Omari, Mwantumu alijibu, kisha akajitoa na kukaa pembeni. Bibi yake alikuja na kumchukua ili ampeleke ndani, maana hafai tena kukaa hapo. Mama jamani, hutaniangalia hata usoni? Angalau basi hata uniite jina langu. Omari aliongea na kumrejesha mama yake kwake. Mwanangu jamani, nisamee, nimejikuta mwingi wa hisia, aliongea mama Mwantumu huku akiwa na mazito moyoni. Baada ya muda starehe iliisha baada ya watu kutawanyika. Omari alimwambia mama yake amsubiri Pili kisha waondoke kuelekea nyumbani. Pili huku alikuwa gaganda kwenye mlango wa Mwantumu, kwa mbali alimuona bibi yake akimleta. Haraka Pili alimwahi bibi yake na kumshika Mwantumu. Vipi tena Pili? Ah, bibi, kwa sasa Mwantumu ni jukumu langu, Naomba nikae naye hata kulala na nalala naye leo. Maneno ya Pili yaliwashtua Mwantumu na bibi yake, ila kwa kuwa wanamwamini hakuna aliyeshakia chochote. Bibi hakuwa na ajizi zaidi, alimkabidhi Pili mjukuu wake kisha akaondoka zake. We Pili, kaka Omari kaja. Yupo nje na mama, nenda haraka umwai. Mwantumu alimwambia Pili aliyekuwa anafungua chumba chake kwa umakini mno. Wakaingia ndani kisha Pili haraka akafunga mlango, Mwantumu akiwa elewi elewi yani. Pili, mbona kama una kiwewe? Mwantumu alihoji, ndipo akatupa macho mlangoni. Alishtuka sana baada ya kumwona Faris chumbani kwake. Wewe? Mwantumu aliita kwa mshangao na kwa sauti ya juu. Unafanya nini? Haraka Faris aliwahi kumziba mdomo kwa papara zao, na ukilinganisha na udogo wa chumba cha Mwantumu walijikuta wakiangukia kitandani. Pili alibaki kuwaangalia akiwa hana la kumwambia, huku Mwantumu akiwa elewi tena kinaendelea nini. Alibaki kumwangalia Faris aliyemlalia juu yake, huku kamziba mdomo wake na kiuno kamshika wakati huo. Sasa kwa Faris pia ilikuwa hivyo, alibaki kumwangalia tu Mwantumu huku mapigo ya moyo wake yakiwa kasi, na jambo hilo lilimpa furaha sana. Ilichukua dakika kadhaa wawili hao wakiwa wamegandiana kama sumaku. Ikabidi Pili awashtue na kuwakumbusha uwepo wake. Mwantumu alishtuka na kumsukuma Faris pembeni, huku Faris akijiinua taratibu na Mwantumu pia. Walikaa kitandani huku Mwantumu akiwa mwingi wa hasira na Faris akabaki kumtazama tu. Sasa basi Mwantumu, hutaki kusababisha fujo yote humu ndani, maana nimemuingiza Faris kwa siri na nitamtoa kwa siri. Inabidi uwe mpole ili muongee muyamalize. Mimi natoka naenda kukutana kakaangu, lakini pia nitafute kisingizio cha kubaki hapa, sawa? Pili aliongea Mwantumu akiwa kimya huku Faris akimwitikia. Pili alitoka nje na kuondoka huku Faris akiinuka kufunga mlango. Mwantumu alibaki kujinamia kwa hasira, Faris akiwa kasimama mlangoni. Mlango uligongwa. Mwantumu mjukuu wangu, nimekuletea chakula, nije nikulishe. Bibi yake aliongea na kumshtua Mwantumu. Haraka alijikuta akimwangalia Faris ambaye hakutarajia kama atamwona siku hiyo. Faris alionyesha hofu huku akimwangalia Mwantumu kusudi aone atachukua maamuzi gani. Mwantumu jamani, usikii, nataka niingie nikupe chakula alafu tuzungumze. Bibi aliongea hapo. Mwantumu akahisi kuchanganyikiwa. Mwisho akapata jibu. Hapana bibi, sijisikii kula. Sawa, na ndio maana nataka nije nikulishe hadi ukubali kula. Haya sasa fungua mlango. Hapo Mwantumu alichoka na kuona amekwisha. Akiwa pale aliona Faris akishika komeo na kutaka kufungua. Haraka Mwantumu alisogea na kumshika mkono huku akimlalamikia pole pole. Una kichaa wewe? Unataka kukute makubwa eh? Taratibu sana Mwantumu aliongea na kumtoa Faris mlangoni. Kisha yeye mwenyewe akamsogeza hadi kwenye kabati la nguo amuingize Faris, akagoma. Unafanya nini wewe? Eh? Ina maana unataka kukuta hapa uniingize kwenye matatizo, si ndio? Aliongea Mwantumu. Faris akaona hapa hapa. Ni sawa, bora tukute hivi. Nini wewe? Una kichaa eh? Ndio. Sasa kama hutaki kunisamee, mimi nifanye nini? Natamani kuongea na wewe hata usiponisamee, basi tuongee. Aliongea Faris. Mwantumu akapagawa huku bibi yake akizidi kumgongea. Sawa bibi, nafungua, alijibu kisha akamrejea Faris aliyekuwa kakazia mada yake ya kuongea na Mwantumu. Jamani wewe mkaka, kwa basi mwelewa. Si tayari nimekubali kuolewa na wewe ama? Mwantumu aliongea sauti ya kumbembeleza, ila Faris hakunasa kwenye mtego wake. Na kama unipi nafasi ya kuzungumza na wewe, siingii kabatini. Faris alikaza na kukaa kitandani. Mwantumu mjukuu wangu, kwani kuna kitu unanificha mpaka ushindwe kufungua mlango? Bibi aliongea kutokea nje ya chumba. Hapana bibi yangu, alimjibu na kumrudia Faris ambaye alimuinua. Faris alipoinuka haraka alimkumbatia na kumwomba akubali kuongea naye. Mwantumu hakuwa na namna zaidi ya kukubali. Sawa, nimekubali. Nimekubali kuongea na wewe, lakini niahidi utakaa kabatini. Ndiyo, naahidi. Faris alijibu kwa tabasamu kisha mwenyewe akaelekea kabatini na kuingia kwa kujibana. Maana kwanza kabati lilikuwa dogo sana. Hapo Mwantumu alipumua na kusogea mlangoni ambapo alimfungulia bibi yake aliyekuwa kashapata hasira tayari. Jamani bibi, nyanya nyinyi nyinyi nyinyi, tena ukome mjinga we. Hivi mimi na uzee wangu ni wa kusimama masaa 9 mlangoni kwa mjukuu wangu mwenyewe?
Bibi aliongea huku akiingia kuweka chakula mezani. Nisamee bibi yangu, yani sijisikii poa leo. Haya sawa basi. Nimekusamee, njoo hapa ule. Bibi yake alimwambia kwa kuwa alitaka amridhishe kwa kila kitu. Ilibidi amtii hata kwa kula kidogo tu. Baada ya kula, bibi yake alianza kuongea machache naye. Upande wa pili, alikuwa tayari kakutana na mama pamoja na kaka yake. Alifurahi baada ya kukumbatiana na kaka yake, kisha wakaanza kujuliana hali na kaka yake huku akifurahi sherehe inayoendelea hapo. Lakini wakati wote huo mama yao hakuwa na furaha kabisa, maana alikuwa hajui ni kipi kitamsibu mtoto wake huyo. Nafaa kabisa kumpa bosi Faris hongera jamani. Lakini Pili, hata wewe hongera maana du. Kaka hongera nini? Kwani sijui wewe na Haji, eh? Ukiachilia mbali ni bosi wangu, lakini bado ni rafiki yangu. Umemteka kijana wa mzee Diwani. Kauli ile ilimtoa mama Pili kwenye dimbu la mawazo na kujikuta kitabasamu huku akimwangalia wanaye. We Umari, unasema nini? Ndio unasema hivi, amefanikiwa kumteka kijana wa mzee Diwani. Binti yako ni msiri sana. Hajakwambia kwani? Wala hajaniambia kitu chochote. Kwanza mimi aliwahi nidanganya kuwa Haji ndio eti atamuoa Mwantumu. Hamna, Pili ni mwongo huyo. Bosi wangu Haji kaniambia kila kitu walichopanga, kwa hiyo we mama jiandae kupokea ugeni. Ni baada ya kaka yake kuoa tu basi anafuata Pili. Omari aliongea kumwambia mama yake aliyepata mashaka na kujikuta kioje. He, ina maana kama Faris hajamuoa Mwantumu basi na Pili haolewi? Swali lake liliwalegeza kidogo, ikabidi wamuhoji kwa wakati mmoja. Mama, unamaanisha nini? Hamna, namaanisha yani mpaka ndoa ya Mwantumu na Faris ikamilike ndo nami napata ugeni nyumbani kwangu? Ah, mama, ndo hivyo. Alijibu Omari na kumchanganya zaidi mama yake. He, kwa sababu bosi wangu anataka ndoa yake iwe ya kipekee kwa namna alivyompenda Pili. Basi hataki mchanganyiko wa mambo, yani anataka wapate utulivu na wakianza kila kitu kiwe kwa utulivu. Mama Pili alitabasamu huku akimwangalia binti yake mwenye furaha pamoja na kijana wake. Baada ya mazungumzo yao, Omari aliomba ondoke, ila Pili alisita maana ana jukumu la kumtoa Faris nje. Kwa nini sasa bado tu unaweza kubaki kwa Mwantumu? Mama yake alihoji. Ndio mama, kuna jukumu nafaa kutimiza usiku huu. Pili alimjibu mama yake ambaye hakutaka. Mama jamani. Pili alimuita kimadeko, ikabidi kakake amsaidie. Yani mama na wewe umemsahau mwanao kwa Mwantumu haambiliki jamani, eh? Basi mwache tu kwa sababu Mwantumu mwenyewe hana siku nyingi, anaenda kwake na yeye anabaki mwenyewe. Omari aliongea na kumfanya mama yake awe hana chaguo zaidi ya kumruhusu mwanae aende kwa Mwantumu. Huku chumbani, bibi aliaga na kuondoka baada ya kumpa usia wa kutosha binti yake ambaye ni mjukuu wake wa peke yake. Mwantumu alikuwa na bibi yake, lakini mawazo yake yote yalikuwa kabatini. Mwisho bibi yake aliondoka na yeye akarejea chumbani akiwa kafunga mlango na kushusha pumzi kwa pupa. Akiwa anashusha pumzi alimwona Faris akitokea kabatini huku akijinyosha, kisha akasogea kitandani kwa Mwantumu akapanda na kulala. Mwantumu alikasirika na kumsogelea kisha akaanza kumvuta ili amtoe kitandani kwake. Wewe, unawezaje kujilaza kitandani kwangu kirahisi hivyo? Mtoka haraka, aliongea Mwantumu, ila Faris hakujali zaidi. Alimvuta mkono na kumkalisha kitandani. Wewe ni mchumba wangu kwa sasa, alafu hufai kuniona mpita njia. Ila kuna Kiswahili kinasema mipango sio matumizi. Na usitangaze uchumba, tangaza ndoa. Mambo yanaweza kubadilika. Mi bado sijawa mke wako. Jibu la Mwantumu lilimpa hasira Faris. Akainuka kitandani kabisa, sio tu kulala, hata kukaa hakuweza kukaa. Hiyo inamaanisha unatafuta njia ya kunikomoa ama umekubali nikuchumbie halafu mwisho wa siku unikatae? Eh? Si ndio? Faris, kwa hiyo ukiuliza hivyo unataka mimi nikujibu nini? Inawezekana pia kama itasaidia kuondoa machungu yangu yote juu yako. Mwantumu alijibu kwa kiburi na jeuri. Faris akawa mpole, akamsogelea na kupiga magoti mbele yake, kisha akamshika mkono Mwantumu ambaye alikuwa bado kamshangaa, maana sio heshima kwa upande wake kupigiwa goti na mwanaume hata kama akakosewa, sio adabu kwake. Wewe unafanya nini? Hebu inuka bwana, mimi sio sawa kunipigia goti. Mwantumu aliongea. Hapana Mwantumu, kama hii itakufanya Usinikatae siku yenyewe basi naomba unisamehe. Faris aliongea huku Mwantumu akiwa haelewi na kuzidi kumsisitiza inuke. Faris, ndo aina gani hiyo sasa ya kuomba msamaha? Kumbuka mimi ni mwanamke. Lakini wewe kwangu ni zaidi ya mwanamke. Na mimi ndo sababu ya wewe kuwa mwanamke baada ya msichana. Hiyo ndio sababu nipo tayari kukufanya chochote. Aliongea Faris na kumfanya Mwantumu apate gugumizi. Alijikuta hata chozi likimtoka, akamuinua kutoka chini huku akimwambia, sawa, nimekusamehe, lakini wewe niahidi jambo moja. Lolote lile, wewe sema tu. Faris alimwambia Mwantumu huku akiwa hataki kuinuka bado. Ni kwamba hutonilazimisha chochote baada ya ndoa. Nitafanya kila jambo kwa ridhaa yangu mimi, haswa tendo la ndoa, kwa sababu kiukweli bado sijakupenda. Mwantumu aliongea huku akiangalia pembeni. Faris alimwangalia na kugundua kabisa Mwantumu anaongelea hasira, hivyo alitulia kwanza, kisha akamshika mkono na kumwambia, ndiyo, nakuahidi chochote kile na kila kitu utafanya pale ambapo moyo wako utaridhia. Hapo Mwantumu alimwangalia na kupiga magoti pia huku akimkumbatia, maana hakutegemea kama atakubali kirahisi hivyo. Nimekusamehe, lakini nihakikishie hutonifanya nilie tena. Mwantumu, nakuhakikishia kwa sababu nakupenda sana Mwantumu. Aliongea Faris na kumkumbatia mchumba wake. Wakiwa kwenye hilo pozi, mlango uligongwa na Pili akaongea ili wasiwe na wasiwasi. Mpenzi, nimekuja. Hapo Mwantumu alitabasamu na kwenda kufungua mlango. Pili alipoingia aliwaangalia kwanza na kumuona kila mmoja na tabasamu, akaamini hapo tayari kila kitu kimekwisha kati yao. Wapenda nao sasa hao. Basi bwana shemeji, huna muda wa kuendelea kukaa hapa. Kama tulivyoingia ndivyo tunavyotoka, sawa eh? Alimwambia huku Faris akimwangalia Mwantumu. Nenda Faris. Sauti ya Mwantumu ilimshtua na kubaki hana kauli. Kweli taratibu alitoka kimya kimya huko Faris akiwa kavishwa dera na mtandio mapenzi. Yaacheni tu. Mwantumu alibaki akicheka maana hakujua ni vipi waliingia akiwa kavaa dera. Baada ya kutoka kabisa, ilifika gari yake aliyekuwa akiendesha ni Yakubu. Alipomwona kakake akivua dera, alianza kucheka, ila kakake alibaki kumwangalia tu huku akiwa na hasira. Sasa nawe unacheka nini? Alihoji kwa hasira. Nawaza namna mapenzi yanaweza mbadilisha mtu jinsia. Hebu acha ufara dogo. Shemeji, asante sana. Faris alimkabidhi dera Pili na kumshukuru. Pili alipokea na kuaga, akawa amerejea ndani baada ya kuhakikisha hakuna aliyemuona. Alifika ndani na kumkumbatia rafiki yake aliyekuwa mwenye furaha. Sasa je, furaha yako inaridhisha ni kiasi gani ulikuwa umemisi kuongea naye? Pili aliongea hivyo. Hata sijui, nimejikuta tu yani ni mwenye furaha baada ya kumuona. Ningejua kama yani nikimwona hasira zangu zinaisha basi ningeruhusu kumuona mapema sana. Kauli yake ilimfanya Pili atabasamu sana. Usiku huo ulikuwa ni usiku wa furaha sana kwa Mwantumu na Pili, maana kila mmoja alipigiwa simu na mtu wake. Ila karaha kubwa kwa mamdogo pamoja na Mapili ambao kila mmoja alikuwa na jambo lake baya juu ya Mwantumu. Huku mama Pili akimhofia zaidi mwanae, haswa kila akikumbuka namna alimnasa Panzi na kumpa uhuru mwenyewe. Na haswa kilichomtisha zaidi ni kauli ya mganga kusema Panzi huyu asigusane na mtu mwingine zaidi ya Mwantumu. Alikosa amani na kumwangalia mume wake aliyekuwa akalala kwa utulivu. Asubuhi kulipambazuka huku akiwa na wazo moja tu, kwenda kwa mganga ili akajue ni yapi yatajiri baada ya kijana wake. Ila alishindwa kuondoka haraka haraka, maana kijana wake alimzuia kwa sababu alimisi kukaa na mama yake. Hivyo ilibidi aingie jikoni kuandaa kifungua kinywa na Omari akawa anamsaidia kufanya usafi. Babake alikuwa akirekebisha bajaji yake yenye hitilafu huku akisubirishia kifungua kinywa kiwive. Baada ya muda walikaa mezani kutumia kifungua kinywa kwa pamoja, na wakati huo Pili aliwasili akiwa ni mwenye furaha sana, tena zaidi ya jana. Alifika na kuwasalimia wazazi wake, kisha akamkumbatia kaka yake. Mama yao alipata hofu baada ya kuwaona, akaona sasa kawaweka wanae wawili matatizoni. Baada ya chai baba yao aliondoka, kisha na yeye akaongozana na mwanae Omari dukani kwake, ambaye hakutaka kukaa mbali na mama yake. Kama ujuavyo, mtoto wa kiume na mama yake alafu huwa hayupo muda mwingi humwambii jambo. Alikuwa akiongozana naye kila kona, ila wakati huo mama yake alikuwa akitafuta upenyo wa kwenda kwa mganga, lakini alishindwa vipi afanye. Akawa mtulivu tu mpaka wakala cha mchana.
Sasa majira ya jioni aliona sasa hapo siwezi, lazima aende. Alimdanganya mwanae anaenda kwenye kikao cha kina mama vikundi hivyo, sasa inabidi abaki dukani, muda wa kufunga ukifika basi afunge. Ndivyo ilivyokuwa. Hakuwa mbishi, na hapo Mama Pili alipata nafasi haraka na kuondoka hapo. Alitamani hata aweze kukimbia ili awahi kufika kwa mganga, lakini mambo hayakuwa hivyo. Lakini hatimaye aliwasili kwa mganga japo kwa kuchelewa sana. Kama umepaniki usiingie, punguza kwanza hasira zako huko nje. Mganga aliongea baada ya kuhisi ujio wake. Mama Pili alijituliza kwanza, akavuta pumzi ndefu na kuishusha, kisha akaingia kwa utulivu. Nakusikia, ongea. Mzee, huwezi amini jamani. Ulisema panzi asimguse yeyote, lakini ajabu akiwa ameondoka kijana wangu alimdaka mikononi mwake na akamwachia. Sielewi nini kitamkuta. Aliongea Mama Pili. Mganga alikuwa akipiga manyanga yake huku kamwangalia tu anavutia huruma. Mwisho aliyaweka pembeni na kuanza kumwambia, umekosea pakubwa, sio kidogo, yani ni pakubwa sana. Najua mzee, sasa unahisi litatokea tatizo gani? Kijana wangu atakuwa salama kweli? Ndio hivyo, kwa sababu kijana wako amerizoa balaa. Amerizoa balaa, balaa ambalo hawezi kulipotezea. Balaa ambalo kalitafuta mwenyewe, hajatafutiwa. Unamaanisha nini sasa? Namaanisha kwamba kijana wako kamfungua yule binti. Yaani yeye ndo atakuwa jani la mwisho kurukiwa na panzi. Yaani atamnasa binti yule na kumtoa kwenye matatizo, kisha hata kaa sana kijana wako atapoteza maisha kama umonavyo panzi ule. Mganga aliongea huku akimuonyesha Mama Pili panzi wake ambaye alimpatia na kumfanya Mama Pili ashtuke. Maana huyo panzi ndo panzi aliyemnenea mabaya Mwantumu. Sasa iweje awe pale na tayari amekufa? Hapana mganga, alikuwa kule. Sasa kama ni kupaa, si angepaa huko? Mbona akaja kufia hapa? Kwa sababu hiyo ni hatima ya kijana wako, atakuja kufia hapa, huku akimtafutia tiba yule binti. Umeshakosea pakubwa sana, sina msaada zaidi ya hapo. Mganga aliongea na kumfanya Mama Pili kuogopa hadi akaanza kulia akiomba kusaidiwa. Hapana mganga, huwezi niacha hivi hivi. Huwezi niambia kuhusu kifo cha kijana wangu. Tafadhali mganga, naomba uniokoe, muokoe mwanangu. Wewe ni mganga, lazima unajua namna ya kumsaidia. Aliongea Mama Pili. Ndiyo, namna ipo. Ipo kabisa, lakini ni ngumu sana. Wewe niambie tu, kwa ajili ya mwanangu nitafanya kila jambo. Sasa basi, mara hii usifanye makosa. Ndio, nakuhakikishia. Itabidi ulete damu ya ubikra ya yule binti. Kauli ya mganga ilimwacha hoi Mama Pili, akabaki haelewi mganga ana maana gani. Mganga, sijakuelewa unamaanisha nini? Namaanisha damu ya binti yule, damu yake ya usichana, yani shuka lake la kwanza ambalo litampa uhai kijana wako na balaa kwa binti yule litaendelea. Hiyo ndio njia pekee, itabidi ulete damu ya kwanza bila kumshurutisha, iwe ya ridhaa yake mwenyewe. Na msikilizaji, unahisi nini kitafata? Hivi kuna mtu anaelewa kweli? Yaani damu ya mtu iwe uhai wa mtu? Labda wenzangu wanaoyajua mambo haya ya uganga watasema huenda wanafahamu, lakini mimi kwangu mimi Lucas sifahamu chochote. Tusubiri tuone kama Mama Pili atafanikiwa jamani. Hii ni episodi ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo Mwanamke Panzi. Tukutane katika sehemu ya 5 kufahamu kipi kilichoendelea. Je, kwa sharti hilo Mama Pili atafanikiwa au la? Kabla sijakuaga, nikukumbushe pia unaweza kujipatia t-shirt nzuri sana kutoka hapa Simulizi Mix kwa shilingi 15,000 na kwa 10,000 unajipatia t-shirt safi kabisa ya Form 6 yani ya Kora pamoja na t-shirt nzuri ya round. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0677 062 012. Mpaka hapa sina la ziada. Niliyekusimulia simulizi hii ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.